Habari, karibuni kwenye space yetu ya leo Februari 27, 2024 ambapo tutajadili masuala mbalimbali yanayohusu magonjwa adimu. Lakini sisi ni JamiiForums, asasi ya kiraia inayojishughulisha na uchechemuzi wa masuala ya kidemokrasia, utawala bora, haki za kiraia, haki za kidijitali na uwajibikaji. Kutoka JamiiForums, siku hii ya leo utakuwa na Innocent Mangu, afisa programu, lakini tutakuwa tuna Helen Mtui ambaye ndo atakuwa moderator wetu mkuu. Huyu pia ni afisa uhusiano kwa umma kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili ambaye ndo atakuwa mwongoza mjadala wetu mkuu. Kwa hiyo Helen, karibu sana uweze kutambulisha flow ya leo ya speakers, lakini pia uweze kujitambulisha mwenyewe na utusaidie kuongoza mjadala huu. Asante sana, karibu.
Asante sana Innocent, nashukuru na karibuni wote mliofika kwenye jukwaa hili. Kabla sijawatambulisha wanenaji wa siku ya leo, ninapenda kuwaelezea kwamba jukwaa hili litakuongelea kuhusiana na magonjwa adimu, yani rare diseases, athari na aina ya matibabu yake hapa nchini. Na mjadala huu umeandaliwa kama alivyosema na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, wakishirikiana na Ali Kimara Foundation na kuwa hosted kama ulivyosema na JamiiForums. Na kwa nafasi hii napenda sana kuwashukuru sana JamiiForums kwa kutukarimu katika kuandaa mjadala huu ambao umeandaliwa katika kuelekea siku ya magonjwa adimu nchini. Kama alivyosema, mimi naitwa Helen Mtui ambaye nitakuwa moderator wa leo. Mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Wanenaji wetu wa leo, tunaye mnenaji wa kwanza atakuwa ni Profesa Francis Furia ambaye ni profesa hapa Chuo Kikuu cha Muhimbili, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo na rheumatism MNH. Tunaye Dr. Mariam Nuran, yeye ni daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya Aga Khan. Tunaye pia Dr. Mohamed Zahir, yeye ni mtaalamu wa molecular biology, lakini pia ni mhadhiri pia katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tunaye Maureen Manyama, yeye ni lupus warrior, ni mmoja wa mgonjwa anaishi na haya magonjwa rare diseases, ugonjwa ambao alionao yeye ni lupus. Na tunaye Sharifa Mbarak ambaye ni mama wa Ali Kimara, ambaye ni mtoto ambaye disease, pia ni mwanzilishi wa Ali Kimara Rare Disease Foundation. Sasa hao ndio watakuwa wanenaji wetu. Tutawapa kama nitawauliza maswali, kila mtu ataongea kwenye swali lake, ambayo kila mtu atajibu kwa hilo swali kwa dakika 5, lisizidi kwenye dakika kama 7. Baada ya kuchangia watu wote, tutakaribisha floor, watu wote waliko katika jukwaa waweze kuchangia maoni yao, na kama kuna maswali tutayasikiliza na kuweza kupata majibu. Kama swali lako liko specific kwa mtaalamu mmoja, tungependa utuelezee hilo linaenda kwa nani, na kama sivyo ukilisema tu general, tunaweza tukachukua mtu yote ambaye anaweza kujibu. Sasa kwa kuanza, naomba nimkaribishe Profesa Furia, yeye atuelezee kwa kifupi magonjwa ya adimu ni magonjwa ya aina gani, na pia aweze kuelezea kuhusiana na hii siku ambayo tunaisema tunaenda kuiadhimisha, siku ya magonjwa ya adimu. Karibu Profesa.
Asante, asante. Nashukuru kwamba leo tunazungumzia juu ya magonjwa adimu, na tunapozungumzia magonjwa adimu tunazungumzia magonjwa ambayo yanaathiri watu wachache basically. Na ni magonjwa yote ambayo yanaathiri mtu mmoja kati ya watu 2000 na kuendelea tunaita magonjwa adimu. Kwa hiyo basically ukiangalia magonjwa mengi ya adimu yanaathiri, kuna yapo mengine ambayo yako adimu zaidi yanaathiri mtu mmoja kati ya watu milioni 1, lakini ni ile namba kwamba watu 2000 mtu mmoja ndo anayeathirika. Katika magonjwa ya kawaida ambayo tulionayo tunazungumzia kati ya watu 100, kwa sababu ukizungumzia mfano ugonjwa wa shinikizo la damu hypertension unazungumzia 20%. Kwa hiyo katika kila watu 100 unategemea watu 20 wawe na huo ugonjwa, lakini hii ni tofauti kabisa na magonjwa ya adimu. Na haya magonjwa ya adimu ni kundi la magonjwa yote ambayo yanatamba kwa kuathiri watu wachache. Na pamoja na kwamba tunasema kwamba yanaathiri watu wachache, lakini namba yao ni kubwa kwa sababu inakadiriwa kwamba yanaathiri karibu 5% ya wakazi wote wa duniani, na kwa wastani yanaweza yakawa yanaathiri watu milioni 300 duniani kote.
Na yanajulikana mpaka sasa hivi kuna magonjwa zaidi ya 6,000 ambayo yametambulika kuwepo katika hili kundi la magonjwa adimu. Na pia naomba niseme kabisa kwamba haya magonjwa adimu yako kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo yapo magonjwa ya saratani, yapo magonjwa ya moyo, yapo magonjwa ya mfumo wa fahamu, yapo magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo ni magonjwa mbalimbali. Sema tu kinachoweka kwenye kundi moja ni swala kwamba yanaathiri watu wachache. Kwa hiyo tunapozungumzia magonjwa adimu tunazungumzia kwa muktadha huo. Kwa hiyo ugonjwa wote ambao unaathiri watu wachache sana, watu wachache, then unaitwa ni ugonjwa adimu. Nadhani hiyo ndo naweza nikautambulisha kwa urahisi haya magonjwa adimu. Na kawaida kila mwaka inaadhimishwa siku ya magonjwa adimu duniani kote. Na hii siku kwa mara ya kwanza iliadhimishwa na taasisi ya magonjwa adimu ya Ulaya, na ilichaguliwa kwamba yaadhimishwe siku ya mwisho ya mwezi wa 8. Na hiyo siku ya mwisho ya mwezi wa 8, ya mwezi wa pili, siku ya mwisho ya mwezi wa pili. Wote tunafahamu siku ya mwisho ya mwezi wa pili ziko mbili. Kuna mwezi ambao una siku 29 na kuna mwezi ambao una siku 28. Kwa hiyo hata siku yenyewe ya kuadhimisha haya magonjwa na zenyewe pia ni adimu. Na kwa hiyo mwaka huu tunategemea kuadhimisha haya siku ya maadhimisho ni tarehe 29 mwezi huu, na kauli mbiu ni kuongeza equity, kuongeza ufikiwaji wa wagonjwa wote wenye magonjwa adimu ili waweze kupata huduma, na pia wale wanaosumbuliwa na haya magonjwa waweze kupata haya matatizo. Asante.
Sasa asante Profesa Furia. Naona uliongelea kuhusiana na statistics ukubwa wa ili tatizo kwa upande wa dunia. Naomba Dr. Mariam kama unaweza kuangalia ukubwa huo kwa Tanzania, au magonjwa adimu kwa Tanzania yako kwa ukubwa kiasi gani? Kutokana na experience yako kama daktari ulivyokuona na jinsi ambavyo umeweza kushiriki katika tafiti mbalimbali za magonjwa haya. Karibu Dr. Mariam.
Asante sana Helen. Kwenye takwimu hasa nchini kwetu Tanzania, kwa kweli hatuna takwimu tunayoweza kusema nchini kwetu magonjwa adimu ni kiasi gani au inaathiri watu asilimia kiasi gani. Hii ni kwa sababu hamna utafiti ambao imefanyika kuangalia magonjwa adimu kama kikundi kimoja. Vile Dr. Furia alielezea, yanatokea kwenye kila system, kila mfumo wa mwili. So utakuta labda tuna maelezo kidogo kuhusu magonjwa adimu kadhaa, labda kwenye mfumo wa moyo au labda kwenye mfumo wa figo, lakini kwa ujumla bado hatuna takwimu yoyote nchini. Kusema kwamba tunaiangalia magonjwa adimu kama kikundi, tumeanza kuiangalia kuanzia mwaka 2016 hapa nchini kwetu. Kabla ya hiyo, haya magonjwa yalikuwa hayaangaliwi kama kikundi cha magonjwa, kikundi cha maradhi. So toka mwaka huu tumejaribu kujenga uelewa kuhusu haya magonjwa kwenye jamii na pia kwenye ngazi zote za afya. Na mwaka huu sasa ndio tumeweka priority ya mwaka huu kwenye magonjwa adimu ni kusema tunataka tuanzishe utafiti wa haya magonjwa adimu. So tuwezeshe utafiti. Na mwaka huu tunatarajia na tunategemea tutaanzisha mfuko wa kusaidia utafiti na Rare Disease Research Fund nchini kwetu. Kwa kuanza kwenye hiyo utafiti, tumejaribu kufanya utafiti mdogo kujaribu kuelewa kwa wale madaktari wanaotibu watoto, yani madaktari bingwa wa watoto. Je, uelewa wao kwenye haya magonjwa adimu ikoje? Je, wanaona haya magonjwa adimu kiasi gani na ni changamoto gani ambao wanapata kwenye kutambua na kuyatibu haya magonjwa? So huo utafiti tumeanzisha na kwenye siku zijazo tutajaribu kupata hiyo data au matukio ya hiyo utafiti, na ndio tutaweza angalau tuseme tuna takwimu kadhaa za nchini kwetu. Lakini zaidi ya hiyo tunaona tunasema labda kuna magonjwa wagonjwa labda kiasi fulani 10 labda wenye ugonjwa adimu wa kiasi wa aina fulani, au tutasema tuna wagonjwa 15 ambao wana ugonjwa adimu labda wa figo au wa moyo. Lakini zaidi ya hiyo bado tuna changamoto sana za kupata hayo takwimu. Asante sana.
Asante Dr. Mariam. Naomba niende sasa kwa Dr. Mohamed. Tumeongelea hayo magonjwa adimu. Nadhani wengi watataka kujua utambuzi wa hayo magonjwa adimu. Mtu anajuaje kama utambuzi huo wa magonjwa adimu duniani na Tanzania? Vipimo gani mtu anatakiwa kufanya? Inabainikaje kwamba huyu mtu ana magonjwa adimu? Na pia tujue upatikanaji wa hivyo vipimo. Je, vinapatikana au inakuwaje? Naomba Dr. Mohamed tafadhali.
Asante sana Helen. Nataka kwanza niwashukuru kwamba nimepata fursa hii kuingia kwenye kipindi hiki na kuongelea masuala ya magonjwa adimu. Ni kitu ambacho ni karibu sana na moyo yangu. Awali ya yote nadhani Profesa Furia alivyoanzia kusema kwamba wagonjwa adimu ni wale ambao ni wachache, yani 1 out of 2000, tuseme mtu mmoja ameathirika na ule ugonjwa kutokana na watu 2,000. Labda kuongezea hapa, niweza kusema kwamba 80% ya hawa watu ambao wameathirika na wagonjwa adimu wameathirika kwa sababu ya matatizo au hitilafu ambazo zinatokea kwenye vinasaba zao. Sasa unaposema vinasaba zao inamaanisha nini? Leo hii kila mtu hapa duniani amekuja duniani kwa sababu ya baba na mama yake. Ina maana kwenye kila seli au kila chembe cha seli amebeba molekuli kinaitwa DNA au vinasaba, ambazo kwa labda lugha nyingine unapotaka kujenga nyumba utatumia matofali. Sasa kujenga hizi DNA au vinasaba tuna matofali za aina nne, ni A, G, C na T. Sasa hizi ni matofali ambazo zinajenga vinasaba ya binadamu. Kwa takriban tunazo sio maelfu, sio mamilioni, bali ni bilioni 3.3 za hizo aina nne za matofali ambazo zinajenga vinasaba zetu. Sasa hizi mpangilio wa hizi tofali inakuwa ina aina ya pekee kwenye binadamu, na inapotokea kwamba labda tofali moja kimedondoka au kimeharibika au kimebadilika au kimeongezeka, inabadilisha ile mpangilio wa vinasaba, na pale ndo huwa mwanzo au chanzo cha usababisha wa kupata mtu awe na magonjwa ambazo zinaathiriwa na matatizo ya vinasaba. Na kwa hiyo ni muhimu sana wakati wa kufikiria namna ya kufanya utafiti au namna ya kufanya uchunguzi, ni muhimu sana kuangalia ile picha ya hizo tofali za aina nne ambazo zinajenga DNA au vinasaba zimekaaje. Na kufanya hivyo ni muhimu sana kukompea watu ambao wanayo hiyo ugonjwa na watu ambao hawana huo ugonjwa, ili tuweze kujua katika hizi bilioni 3.3 za tofali za hizi aina nne ni sehemu gani pekee ambacho kimebadilika na kinaweza kikatusaidia kupata jawabu kusema kwamba hii sehemu kutokana na mabadiliko kimetokea upungufu au uongezeko wa kitu fulani kwenye molekuli ya mwili na kinaweza kikasababisha ugonjwa aina ya rare disease au ugonjwa adimu. Hapa kwa Tanzania kwa sasa tuna changamoto kubwa sana kupata vipimo kama haya, kwa sababu namba ya kwanza ni ghali sana. Genetic testing ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida ni ghali sana, lakini vile vile Tanzania na nchi nyingi sana duniani ambazo kama za Afrika hatuna miundombinu ambayo inaweza ikatusaidia kufanya uchunguzi kama huo. Lakini vile vile pia hatuna watu au genetic consultants au madaktari bingwa wa kutosha katika hiyo sehemu, na ndio maana mara nyingi hata madaktari wanashindwa kujua kwamba hii ni kitu ambacho kimeathiriwa labda kwenye upungufu au kwenye mabadiliko ya mpangilio wa vinasaba. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania tuweze tushirikiane na taasisi za serikali, taasisi mbalimbali hata huku nje ya Tanzania, ili tuweze tukajenga kwa pamoja. Kama Dr. Mariam alivyosema, tunataka kuanzisha research fund. Ina maana tunataka kuanzisha kanzidata ambazo sasa itatuambia ni watoto wangapi au wakubwa wangapi wameathirika na huo ugonjwa, nchi ya Tanzania wamekaa wapi, na je tunaweza tukajua tunawasaidiaje. Kwa hiyo ile mfumo muhimu sana kujenga kanzidata ambazo itatusaidia na itasaidia serikali pia kutenga hela kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya kununua dawa. Lakini vile vile pia ni muhimu sana hapa kwenye nchi ya kama Tanzania na Afrika nzima tuweze tukaboresha masomo ambazo tunapata chuo au higher education, na vile vile ili tuweze tukajenga watu au workforce kwa ajili ya kufanya vipimo kama hizo na tuweze tukasaidia wagonjwa aina huo. Asante sana Helen.
Asante sana Dr. Muhammad. Naomba niongezee tu swali la nyongeza kutokana na kwako, kama nimekusikia vizuri ulisema 80% ya magonjwa haya yanakuwa ni kwamba mtu amerithi kwa sababu ya vinasaba. What about ile 20% inayobaki? And na kutokana na kama unaweza kujazia na hilo kutokana na maambukizi, je, kuna namna yoyote ambayo mtu anaweza akazuia asipate haya maambukizi? Kwa vinasaba tunajua it's not possible. Je, katika hiyo 20% kuna namna ambayo tunaweza Tukaweza kufanya watu wasiweze kuna nini?
Asante sana kwa hilo swali Helen. Hii 20% iliyobaki ni magonjwa ambazo zinaweza zikasababishwa na environment. Sasa tukisema environment inamaanisha nini? Inaweza kuwa ni labda mtu ana tabia mbaya ya kuvuta sigara au kunywa pombe sana au anafanya dawa za kulevya au pengine ana exposure kubwa sana na sunlight na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikalingana na lifestyle or environmental factors. Lakini labda nikurekebishe kidogo Helen, haya matatizo sio kwamba ya vinasaba hatuwezi kuepuka. Na hapa labda niongezee kwamba ni muhimu sana kila nchi aweke ile miundombinu wa kufanya newborn screening au vipimo au uchunguzi wa vinasaba kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa, kwa sababu ukishajua kwamba huyu mtoto ana aina fulani ya mpangilio wa vinasaba, inamaanisha sasa kwamba atakapokuwa mkubwa na yuko tayari au kuolewa, ina maana anajua pia kwamba mke wake au mume wake ana mpangilio gani. Sasa ukishajua ma information kama hizo, ina maana sasa unaweza uka prevent kwamba yule mtoto atakayezaliwa sasa atakuwa habebi matatizo kama haya. Lakini kwa upande wa environment vile vile nadhani tunamsikia sana Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital, anatuambia sana kwamba tuishi vizuri kwa kutumia lifestyles ambazo ziko healthy, tule chakula vizuri, tufanye mazoezi na kadhalika, ili tuepuke magonjwa mengine ambazo zinaweza zikawasababishwa na environment. Asante.
Asante Mohamed. Naomba niende pale pale, niende kwa Profesa Furia naye aweze kama anaweza kujazia pale. Tunajua kuna magonjwa mengine ambayo yanawezaga utambuzi unaweza kufanyika wakati mtu akiwa na ujauzito ameshayapata. Katika magonjwa ya haya magonjwa ya adimu, rare disease, utambuzi huo unaweza kufanyika kwa mgonjwa ukaweza kutambua kwamba huyu mtoto atazaliwa akiwa na yani kwa wakati wa ujauzito atazaliwa akiwa na magonjwa kama hayo tofauti. Is it possible kujua hilo?
Asante Helen. Na nafikiri ni swali zuri ambalo huenda wengi wetu wanaweza wakawa wanajiuliza kama ni kitu ambacho kinawezekana, na ni ukweli kabisa kwamba inawezekana kabisa kutambua baadhi ya matatizo, actually kupata taarifa nyingi sana juu ya hali ya mtoto kwa kuweza kufanya vipimo wakati wa ujauzito, na vipo vipimo kadhaa vinavyoweza kufanyika na kuweza kutambua haya magonjwa. Na basically kanuni zinazotumika kutambua haya magonjwa ni zile zile ambazo Dr. Mohamed amezungumzia kwa kuangalia zile building blocks za DNA au genetic makeup ya mgonjwa. Kwa hiyo basically ni ukweli kabisa kwamba inawezekana kutambua mtoto ambaye ana sickle cell kwa kupima tu vinasaba kwenye kutokana na maji yanayotoka kwenye ujauzito kutoka kwenye ujauzito kabla mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa baadhi ya magonjwa, na ni aina ni utaalamu ambao wakati unatumika kwenye nchi za wenzetu, pale wanapoona walipata mtoto mmoja akiwa na tatizo kama hilo, wanaweza wanapopata ujauzito wanaofuata watu wanaopima kuangalia kama watoto wanaozaliwa watakuwa na tatizo kama hilo. Na watu wengine pia wameenda mbali mpaka wakapenda wakasema basi tunapenda kusitisha huu ujauzito kwa sababu mtoto atapata tatizo kama ambalo yupo nalo. Kwa hiyo inawezekana kabisa, lakini pia yapo magonjwa ya moyo na inawezekana kabisa kutambua magonjwa ya moyo kwa kufanya ultrasound.
Hello?
Inawezekana. Halo? Halo, mnanisikia?
Ulipotea kidogo lakini naona umerudi. Yes, tunakusikia sasa. Hello Professor. Hello.
Nadhani profesa ana shida ya mtandao, sijui anakatika mara kwa mara.
Okay, ngoja tuendelee katika swali jingine kwa mtu mwingine. Naomba niende kwa Dr. Mariam sasa.
Helen, nafikiri nimesikika. Nilikuwa nazungumzia swala la kutumia ultrasound kutambua baadhi ya
Anyway, lakini nadhani kutokana na kama nilivyokuelewa ni kwamba kuna uwezekano wa kuweza kutambua hawa magonjwa kama mtoto ana magonjwa haya ya rare disease akiwa tumboni kwa mama. Hiyo inaweza ikafanyika test na ikajulikana. Ninaomba sasa hivi niende kwa Dr. Mariam nimuulize, tumeongelea kuhusiana na haya magonjwa yalivyo. Je, matibabu nataka tuongelee matibabu ya magonjwa haya ya adimu. Matibabu yake ni yapi na upatikanaji wake kwa hapa Tanzania ni uko kwa kiwango gani? Tunaweza is it accessible haya matibabu ya magonjwa haya adimu? Karibu Dr. Mariam.
Asante Helen, asante sana, swali zito sana. Matibabu yakoje? Je, yanapatikana na yanapatikana kwa urahisi au kwa shida?
Vile tulisema, kwa sababu ni magonjwa tofauti tofauti, matibabu yake sio dawa moja au operation moja au kitu kimoja. Tiba inategemea aina ya ugonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kutibika labda kufanyiwa upasuaji, kuna mengine yanaweza yakatibika kwa kutumia madawa, kuna mengine yanaweza kutibika yakifanyiwa gene therapy, yani kubadilisha au kurekebisha vinasaba, au mengine kufanya kwa mfano kupandikiza viungo au fulani, kwa mfano hiyo bone marrow tunayosema. So tiba inatofautiana. Mengi haya magonjwa hayana tiba kamilifu, yani hamna matibabu itakaweza kufanya huo ugonjwa uondoke. Hizi tunaziita ni chronic diseases au magonjwa yani endelevu, kwamba hayana matibabu ya kufanya yaishe, lakini tiba yake ni kuhakikisha au kumsaidia mgonjwa au mtoto kuweze kuishi maisha ambayo angalau inapunguza ulemavu wake. So matibabu mara nyingi yatakuwa vitu kama physiotherapy, yani tiba ya mazoezi, au occupational therapy, tiba ya fulani ya viungo. Pia hawa wanahitaji labda vimashini au vifaa fulani vya kuwasaidia kwenye kazi zao za kila siku. Kwa baadhi ya hawa watoto au wagonjwa wanahitaji mashini maalum ya kuwasaidia mapafu, kuwasaidia kupumua. So wanahitaji hizo mashini za upumuaji za ventilator, au wanahitaji oxygen nyumbani kwao. Kuna wengine ugonjwa inaweza kusababisha ulemavu, so wanahitaji labda zile viti wheelchairs ya kuwasaidia. So matibabu yanatofautiana. Kuna yale ambao yanaweza kupatikana, hizi kama gene therapy hazipo nchini kwetu. Hata nchi za wenzetu hazipo kama tiba, mara nyingi bado zipo kwenye utafiti. So lazima mgonjwa aingizwe kwenye utafiti maalum ambayo atapata hiyo tiba kwenye research project. Kwenye hizi tiba supportive za kumsaidia mgonjwa kwenye maisha yake ya kila siku, pia kuna changamoto, hasa changamoto ya bei. Tunajua hizi vifaa vya kutumia nyumbani kama ni oxygen au kama ni mashini za kupumua, bei yao ni kali sana. So kwa Mtanzania wa kawaida kupata hayo vifaa pia ni ngumu. Kwenda kwenye mazoezi kila siku au kwenye wiki mara kadhaa, naye ina gharama yake. So na ndio sababu tuna focus au tunahamasisha haya magonjwa ili jamii, watoaji sera, watu wa afya, madaktari waelewe kwamba kuna baadhi ya changamoto ambayo yanatokea na haya magonjwa adimu. Asante, I hope nimejibu hilo swali.
Asante, umeweza kujibu. Naomba niunganishe hapo hapo kuhusiana na hilo siku kwa tumeongelea kwamba changamoto, umeziongelea changamoto zilizopo za upatikanaji wa matibabu na matibabu yako kwa namna tofauti tofauti. Je, matibabu hayo ambayo tuliyoyasema kwa Tanzania yakoje? Yanapatikana? Tukiangalia kuanzia kwenye ngazi ya huduma za msingi, je, matibabu hayo Tanzania yanapatikana? Au hizo supportive unazoongelea kwa Tanzania, je, unadhani ni vitu vinavyopatikana au kuna changamoto yoyote katika hilo?
So kuna baadhi yao yanapatikana, kwa mfano oxygen tunajua inapatikana. Hizo mashini za kupumulia hazipatikani kwa urahisi, zinaweza kuagizwa kutoka nje. Kuna baadhi ya madawa ya haya magonjwa adimu, na nafikiri tutapata maelezo kuhusu familia na wagonjwa ambao wapo leo kwenye wazungumzaji wetu kwamba ni changamoto gani wanapata kwenye madawa zao. Yes, labda zinapatikana lakini mara nyingi hazipo kwa urahisi, pia kuna bei yake kali. So upatikanaji inawezekana, lakini kuna gharama ambayo inahusiana nao. Vitu vingine saizi tunajua nchini kwetu tumeanza kupandikiza hiyo uloto bone marrow, tunajua wenzetu hospitali Benjamin Mkapa wameanza kufanya. So saizi kwenye endelevu ya afya, ngazi za afya nchini kwetu tunajua kuna nyingi kinaendelea kwa haraka sana, na kuna vitu vingi sasa vinaanza kupatikana nchini kwetu. So tunafurahi kwa hiyo, lakini bado kuna mengi yanahitaji yafanyike.
Asante Dr. Maria. Naomba sasa hivi niende kwa Maureen. Yeye ni lupus warrior, ni mmoja wa watu ambao wanaishi na moja ya haya magonjwa adimu nchini. Nataka kwa kifupi atuelezee uzoefu wake wa kuishi na ugonjwa adimu, changamoto anazokutana nazo na jinsi ambavyo ameweza kukabiliana na mpaka alipo sasa hivi. Karibu Maureen.
Asante.
Na pia ningependa kama ungeanza kwa kuelezea kwa kifupi tu jinsi ambavyo ulitambua una hayo magonjwa na kuweza uzoefu wako wa kuweza kuendelea kuishi nayo.
Karibu Maureen.
Asante Helen. Habari za jioni kwa wote. Mimi naitwa Maureen, naishi na ugonjwa adimu unaitwa lupus. Lupus ni ugonjwa ambao unaathiri kinga zetu za mwili, kwamba kinga za mwili kikawaida zinatakiwa kutulinda dhidi ya magonjwa mbalimbali, bacteria, infection, lakini ukiwa na ugonjwa kama lupus, kinga zako zinakuathiri badala ya kukulinda. So huu ni ugonjwa wa muda mrefu, hamna dawa unaweza kunywa ambayo inasema unautibu. So mimi nimeishi na ugonjwa kwa miaka 5 sasa na haijawa rahisi. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza, ilichukua muda kutambua ugonjwa. Nilivyokuwa hapa Tanzania, niliwaona madaktari mbalimbali na bahati mbaya ilifikia hatua ya figo kufeli, ndo nikapata confirmation ya diagnosis kwamba mimi nina lupus. Kwenye jamii yetu naweza nikasema mimi na bahati nzuri kwa sababu ninawafahamu wengine ambao imekuwa miaka 5 na zaidi, miaka 6, miaka 10, kugundua ni nini haswa wanasumbuliwa. Ni huo muda wote wanaumwa lakini hawajui chanzo chenyewe cha huo ugonjwa ni nini. Kwa hiyo inaweza kuwa ngumu sana kutambua ni aina gani ya ugonjwa hadimu uliokuwa nayo. Changamoto ya pili, naongelea gharama. Hapa ni naongelea gharama za matibabu na pia gharama za kuishi na haya magonjwa. Kwa upande wa gharama za matibabu, gharama za matibabu zipo juu, hususan ni mwanzoni wa ugonjwa. Mimi nakumbuka mwanzoni bila hospitali baada ya kulazwa mara ya kwanza ilikuja zaidi ya milioni 60. Na clinic za kila mwezi zilikuwa zinagharimu familia yangu zaidi ya milioni 3. Sasa kwa wale ambao tumetoka kwenye familia ambazo hazina uwezo, kuna hatari ya kupoteza maisha kwa sababu you're not able to afford the treatment, yani hauna uwezo wa kupata matibabu unayohitaji kuokoa maisha yako. Upande mwingine wa gharama ni gharama ya kuishi na ugonjwa. Ukiachana na dawa, kuna lifestyle unatakiwa kuwa nayo ili uweze kuishi vizuri na ugonjwa. Unatakiwa uwe na uwezo wa kuwa na lishe bora, na kwa sisi wenye lupus tunatakiwa tujikinge zaidi ya jua kwa sababu mionzi ya jua inatuathiri dalili zetu. So unatakiwa kuwa na uwezo wa kununua sunscreen. Sunscreen inaweza kugharimu 50,000 na zaidi, na hiyo sunscreen unatakiwa kupaka kila baada ya masaa 3 au 4. Kwa hiyo you can imagine ni mara kwa mara. Changamoto nyingine, tuna changamoto kwenye bima. Kwanza kuna ambao hawana uwezo wa kukata bima yoyote, hata ile ya chini kabisa ya NHIF. Kwa hiyo inabidi watumie cash ili waweze kupata matibabu, na in the long run, kwa muda mrefu, hiyo ni gharama zaidi na inahatarisha maisha. Changamoto nyingine kwenye bima ni kutoweza kupata baadhi ya dawa, matibabu au vipimo kwa sababu you're not eligible kuwa kwenye kundi fulani. Kwa hiyo naweza nikatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Nilivyokuwa chuo nilikuwa na bima ile ya wanafunzi, lakini baada ya kumaliza chuo kwa ajili sikuajiriwa na serikali au taasisi ambazo ni big corporates, mpaka sasa hivi ni kupitia bima ya taifa siwezi kupata dawa fulani au vipimo fulani. Hiyo nayo ni changamoto kwetu. Pia kwenye bima kuna dawa ambazo hazipo supported na mfuko wa taifa wa bima, so kuna mengi bado ya kufanya ili kuweza kuboresha huduma za bima. Finally nataka kuongelea kuhusu awareness. Uelewa wa magonjwa adimu Tanzania bado ni mdogo sana, na ni muhimu kuendelea kutangaza na kuelimisha jamii kuhusu magonjwa haya kwa sababu inaweza kuokoa maisha na kuwezesha wale waliopata athiri na haya magonjwa kuishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo hizo ni changamoto chache lakini kuu ambazo tunapitia. Natumaini nimejibu swali lako Helen, au kama una any follow up, karibu.
Asante Maureen, umejibu kwa kiasi kikubwa sana. Na natambua kwamba sasa hivi na wewe unafanya kazi pamoja na kwamba ni nani, lakini umeweza, you are professionally unafanya kazi. Ningependa kufahamu yani kama wewe kama Maureen umewezaje, yani umewezaje how did you manage kufanya kazi pamoja na kuwa na ugonjwa wako adimu? Inakuathiri kwa namna yoyote katika kazi yako? Ni kwamba ulivyoweza haikuwa na athari yoyote katika kazi au katika mazingira yako ya kazi, unaweza unapata changamoto yoyote kutokana na kwamba wewe ni mwathirika wakati huo mojawapo wa magonjwa ya adimu?
Asante Helen. Kwa natoa uzoefu wangu mimi kama Maureen. So ugonjwa wangu uliniathiri sana zaidi nilipokuwa mwanafunzi, bado mwanafunzi nilipokuwa chuo. Nakumbuka ilibidi niache chuo kwa muda mrefu kwa sababu nilishindwa kutembea, nilishindwa kufanya vitu vingi mwenyewe, kwa hiyo sikuweza kuendelea na masomo. Lakini mshukuru Mungu pamoja na madaktari wangu, nikaweza kupata nafuu kwa ukubwa, nikarudi shule kuendelea na masomo nikamaliza, na sasa nafanya kazi. So kiukubwa changamoto bado zipo, ni zile zile, lakini naona kinachonisaidia ni kupata matibabu, kupata masharti ambayo napewa na wauguzi wangu, madaktari wangu, pia support kwa jamii inayonizunguka, familia, marafiki, yani kwamba wanajua Maureen anafanya kazi, kwa hiyo kingine chochote ambacho kinaweza kumletea msongamano wa mawazo au kinaweza kunipa shida physically, wananisaidia. Lakini nasema kwamba mimi ni mmoja ambao wenye bahati, kwa sababu kuna wengine athiri ya ugonjwa wao ni mkubwa zaidi na wanashindwa kufanya mambo mengi zaidi. Asante Helen.
Asante sana Maureen, thank you kwa uzoefu wako huo wa kuishi na ugonjwa wa lupus. Sasa hivi naomba pia nimkaribishe Sherif. Yeye ni mama wa mtoto Ali Kimara, na ningependa kumuuliza atuelezee uzoefu wake wa kuwa mtoto mtu mwenye ugonjwa wa adimu. Karibu Sharifa.
Helen, naona dada Sharifa na changamoto ya mtandao amekuwa anapanda na kushuka. Sasa nadhani tumtumie tena mic, uite mtu mwingine, meanwhile nimpandishe.
Oh, sawa sawa, naomba basi yes, naomba ni badala ya dada Sharifa naomba nimuite tena Profesa Furia, sijui kama bado uko around.
Naam.
Nipo round, nasikika?
Yes. Ningeomba uongelee kidogo kwa ufupi, yani kama kwenye upande wa tafiti ambazo zinaweza zikafanyika kuhusiana na mambo ya magonjwa ya adimu. Unafikiria kwa sababu tumesema tuna raise
Helen, naona Sharifa amerudi.
okay. Haya basi, Profesa Furia, tutaongea hilo swali lako litakuja baadaye. Naomba ni kwa Sharifa moja kwa moja. Sharifa, unanisikia? Sharifa, can you hear me? Sharifa?
Sharifa, unaweza kuwasha mic kama hujaiwasha, uko chini kabisa upande wa kushoto. Pengine labda unazungumza nje ya mic.
Yes, Sharifa. You unmute your mic, sijui ume.
So she can't hear you at the moment. Kwa hiyo labda tuendelee na Professor Furia.
Oh, ngoja tuendelee na Profesa Furia, tutaendelea. Profesa, nilikuwa nauliza mimi ni kwamba tumesema katika maadhimisho hii tunatamani kuwa na foundation ambayo tunayo foundation tunaweza kukusanya hela ambazo zitasaidia katika kufanya tafiti ambazo za kuhusiana na magonjwa haya ya adimu. Nafikiria tafiti ambazo tunataka kuzifanya mara tuna nini hasa tunalenga, tunafikiria vinaweza zikasaidia katika hizi tafiti tukifanya zinaweza zikasaidia katika mambo gani kwa sisi hapa Tanzania. Karibu Profesa.
Ya, asante Helen, nafikiri mnanisikia hapa. Kikubwa ambacho tunataka kufanya, tafiti zitatusaidia kujua tuna magonjwa ya aina gani na kwa kujua ni watu wangapi wameathirika na haya magonjwa, lakini pia itatusaidia kuweza kujua kama tunahitaji kutoa matibabu hayo matibabu ya namna gani, kwa sababu kama ni wagonjwa wengi wanahitaji vifaa vya kuwasaidia kupumua, then tutajua, au ni wagonjwa ambao wanahitaji huduma ya dawa, pia itatusaidia. Na nadhani pia itatusaidia sisi kujifunza kwa haya magonjwa tulionayo, kwa sababu kuna wakati mwingine tunawatibu wagonjwa tukidhani kwamba wana maambukizi ya bakteria wakati wana magonjwa mengine. Na naomba nitoe tu mfano wa ugonjwa wa lupus ambao Maureen amezungumzia. Wagonjwa wengi wenye tatizo la lupus huwa wanatibiwa kama vile wana kifua kikuu, wanatibiwa kama wana maambukizi ya virusi, lakini kwa sababu tu wanaowahudumia hawawezi kuyatambua haya magonjwa. Kwa hiyo nadhani kwa kufanya huu utafiti utatupa nafasi sisi kujua kwamba haya magonjwa yapo na pia kuweza kuwafahamisha watoa huduma ya afya kujua kwamba wagonjwa wakija namna hii kuna uwezekano kwamba wana magonjwa adimu ya namna hii. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kufanya tafiti ndani ya nchi, lakini pia hata kuonyesha ukubwa wa tatizo la magonjwa haya pia itasaidia kwa maana ya kisera, kwenye mambo ya sera kwenye nchi yetu kwa ajili ya kuweka mipango ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kufanya utafiti, ikiwemo pamoja na kuagiza dawa, kwa sababu kuna dawa nyingine haziagizwi kwa sababu tunaamini kwamba haya magonjwa ni adimu sana. Kwa hiyo ukiagiza dawa hazitapata watu wa kutumia, lakini hao wagonjwa wapo. Kwa hiyo kwa kujua idadi yao, hata kuplan kwa vifaa vingapi, kuagiza dawa kiasi gani ambazo zitatumika kwa wagonjwa ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo tafiti ina nafasi kubwa kabisa kwenye kuboresha huduma, lakini pia kutoa elimu kwa watoa huduma na kwa jamii kwa ujumla. Asanteni.
Asante Profesa Furia. Sijui kama Sharifa sasa hivi unaweza kusikika, unaweza kuongea, unasikia?
Hayupo kabisa kwenye speakers, ameshashuka tena.
Sharifa hayupo. Okay, ameshatoka tena. Alright. Na swali naomba niulize swali la mwisho, naona niende kwa Mariam kabla sija ruhusu watu wengine nao waweze kutoa michango na maswali tofauti.
Swali langu tumeongelea kwamba mara nyingi gharama zinakuwa gharama nyingi katika vipimo na kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni ngumu sana kujua, lakini tunajua kwamba kuna wagonjwa wengine wanakuja hospitali na kama alivyoongelea Profesa Furia, anakuja mgonjwa lakini anakuwa bado hapati, yani hatujui huyu mgonjwa hatutambui kwamba ana magonjwa adimu. Nafikiria na kutokana tu na mawazo yetu, nini kifanyike ili kwamba tuweze at least hata tukiweza kukosa hela ya gharama ya matibabu, lakini at least huyu mtu mgonjwa aweze kujua kama kweli ana ugonjwa adimu. Sio kwamba mara nyingine unaenda unarudi hamna mtu anafahamu kwamba huu ugonjwa adimu. Nini kifanyike hasa katika mahospitali na katika nini, ili kwamba at least tuweze kuweza kujua kwamba huyu ana ugonjwa adimu.
Okay, asante Helen. So kwanza kutambua au angalau kuwa na wazo kwamba hii ni ugonjwa adimu, cha kwanza ni kuwa na elimu hasa kwa upande wa watoa huduma wa afya. Na ni dalili gani ambazo zitafanya mtoa huduma wa afya kususpect au kuona labda hii ni ugonjwa mojawapo wa haya magonjwa adimu. Kwanza, mgonjwa akipresent au akiwa na dalili ambazo haziendani na dalili tulizozoea. Kwa mfano, unakuta mtoto anakuja na dalili ya kwamba kila mwezi anaumwa maambukizi makali. Kwa mfano, mwezi huu amepata pneumonia, mwezi wa pili amepata homa ya uti wa mgongo. Yaani anapata maradhi makali ambao kwa kawaida hatuyaoni. Hii inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba ana ugonjwa mojawapo ya haya magonjwa adimu. Pili, na hasa watoto ambao maendeleo yao hayaendi kulingana na umri wao. Vile tunajua mtoto akifika miezi 6 anaanza kukaa, akifika mwaka atembee, aanze kuongea polepole. Tukiona kuna mtoto anachelewa kwenye kufikia hizo hatua na hatuna explanation au hatuwezi kuelewa kwa nini anachelewa. Kwa tunajua kwamba mtoto akizaliwa labda alipata changamoto wakati wa kuzaliwa au ali sana utotoni kwenye zile siku za kwanza, au wanaweza kuwa na kuchelewa kwa maendeleo yao. Lakini kama ni mtoto alizaliwa vizuri, hajaumwa, hajapata changamoto, na ghafla unakuta hafiki hizo hatua kwa muda inavyotakiwa, hii naye ni mojawapo ya dalili kwamba labda ana ugonjwa adimu za labda za misuli au za mfumo wa ubongo. Au kwa mtoto ambaye alifika hizo hatua lakini ghafla sasa anaanza kurudi nyuma, alikuwa ameanza kuongea, saizi haongei tena, au alikuwa anatembea, saizi hatembei tena, naye ni dalili mojawapo. So ni kuwa na hiyo elimu ya kuweza kupick up kwamba hii dalili haziendani na vitu vya kawaida. Kuna mgonjwa ameumwa, tumefanya vipimo vyote vya kawaida, bado hatutambui ni tatizo gani. So ni muhimu kwamba madaktari au manesi wanaoona hawa watoto na wagonjwa waweze kusema hii nahisi itakuwa ni ugonjwa ambao inahitaji kufanyiwa uchunguzi zaidi, na kuwapatia hawa watoto rufaa kwenda kwenye ngazi ya juu, kuwapatia rufaa kwenda kwenye hospitali ya taifa au hospitali ya wilaya. Mara nyingi unakuta hawa watoto wanabaki muda mrefu kijijini au kwenye hizo zahanati, na huku maisha na afya ya mtoto inaendelea kuathirika. So hicho ndicho cha kwanza, kuwa na hiyo elimu kwa watoa huduma wa afya. Pili ni kuwa na elimu kwenye jamii zetu. Tunajua kwamba kama familia au kama jamii, unaona mtoto anaumwa lakini anaenda hospitali, haieleweki anaumwa nini, kila siku madawa inabadilika, mara analazwa, lakini bado hatupati suluhisho kamili. Mara nyingi kwenye jamii zetu kuna mambo nyingi ya ushirikina. Utakuta watu wanasema mtoto amerogwa au ni mashetani, so aende labda kutibiwa au apewe mitishamba, na hiyo familia sasa unakuta wanasemwa vibaya au hawashirikishwi kwenye mambo za jamii, na ni vitu kama hivyo vinaendelea. So ni kuelewa kwa jamii pia kwamba kuna haya magonjwa ni ngumu kuyatambua, ni ngumu kuyajua, na ni muhimu mtoto apeleke hospitali ambao labda wanaweza kufanya hizo vipimo vya ngazi ya juu ambao Dr. Mohamed Zahir aliziongelea. So hizi ni vitu viwili, elimu kwa watoa huduma wa afya na elimu kwa jamii kwamba ni maradhi, sio mambo ya mashetani au mambo ya ushirikina kivyovyote. Asante.
Asante sana Dr. Mariam. Sina uhakika kama Sharifa sasa hivi anaweza kuongea, kama bado tunaweza tukaenda moja kwa moja sasa kwenye kukaribisha maoni na maswali. Sharifa, unaweza kuongea kwa sasa?
Asante sana Helen. Samahani kidogo nilipata changamoto na spika.
Yeah,
Kwanza kabisa nipende kushukuru waandaaji wote wa kipindi hichi, niwashukuru JamiiForums pamoja na wote wadau wote waliokuwepo hapa.
okay, sasa ngoja nikuulize swali lako.
Naitwa Sharifa Mbarak, ni mama wa mtoto anaishi na magonjwa adimu Ali Kimara, na pia ni mmoja kati ya waanzilishi wa Ali Kimara Rare Disease Foundation, taasisi ambayo inahusiana na waishio wote na magonjwa adimu nchini Tanzania. Na tuliona tuanzishe taasisi hiyo ili kuleta uelewa kwa umma na vile vile kuwasemea kundi hili dogo ambalo tuliona limesahaulika katika sera za nchi yetu, hususan sera za elimu na sera za afya. Asante Helen.
Okay, sawa, asante. Swali langu kwako lilikuwa ni kwamba utuelezee uzoefu wako wa kuuguza mtu mwenye ugonjwa wa DM. Kama unaweza kutupa uzoefu wako kidogo, ukianza kwa background kidogo, jinsi ambavyo ulikuja kugundua kama mtoto ana ugonjwa na uzoefu wako katika changamoto mbalimbali na katika kuuguza mtoto mwenye ugonjwa wa DM. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa, kuuguza mtoto mwenye magonjwa kunahitaji kujitoa, kunahitaji commitment yote na kunahitaji pia kukubaliana na hali yoyote ambayo utakuja kukutana nayo, kwa sababu ni sawa na kusema kwamba we don't know our 5 minutes zinazokuja, hatujui dakika 5 zetu, kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea, emergency aina yoyote inaweza kutokea. Sisi tulianzana na Ali. Ali alianza kuumwa akiwa na miaka 2 mwaka 2013. Hakuonyesha dalili yoyote, aliamka tu siku, alianza kukohoa, temperature. By the time tunafika naye hospitali hapa Dar es Salaam, Ali tayari oxygen iko chini, yani he was unconscious kabisa, na akahitajika kwenda ICU. Kwa muda ule hatukuwa tunajua chochote kuhusiana na magonjwa adimu, lakini kila siku zinavyoenda kwamba Ali alijaribiwa vipimo mbalimbali, kama tumewasikia wataalamu wetu kina Dr. Mohamed, Dr. Mariam, Profesa, kwamba process kupata diagnosis, yani mpaka hivi sasa hivi tulipo, Ali anakisiwa na muscular dystrophy, lakini kutokana na vipimo ambapo hadi hapo tulipofikia hatukubahatika kupata exactly ni aina gani ya magonjwa ambayo Ali amemwathiri, japo kwamba tunajua kwamba ana muscle weakness ambayo wengi baadhi ya madaktari wamekisia ni muscular dystrophy, na hiyo pia yenyewe katika vipimo imeappear negative. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ni hiyo kwamba kuishi kujua nini tatizo, kwa sababu kujua kwanza tatizo ni half of tiba, half ya kutreat yale magonjwa, kwa sababu tunajua kwamba haina cure, magonjwa adimu hayana cure, ni treatment tunayompatia kwa maradhi, magonjwa nyemelezi yatakayomjia baada ya pale. Lakini kujua kwanza na tatizo gani, at least utakuwa unajua njia gani za kukabiliana nayo. Kwa hiyo kwetu sisi we go with the flow. Kinachompata Ali ndio kitu ambacho tunaenda nacho. Ali akiamka kwamba akipata flu tunajua anaishia ICU. Kwa hiyo kama wazazi na jamii iliyotuzunguka inabidi sasa sote tujue kwamba kikubwa Ali asipate flu, tunamu isolate. Na hata hivyo haikuwa kwa Ali pia. Kwa bahati nzuri tulibarikiwa pia watoto wawili wenye magonjwa adimu, ambaye mdogo wake Ali Nasrin alifariki 2016 wakati ana miaka 3. Yeye hakubahatika kuendelea kuishi, lakini alifariki kutokana na symptoms zile zile ambazo alizipata Ali. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo kwanza kuishi na watoto wenye magonjwa adimu, it needs 24 hours yako na 24 hours ya ziada. Kwa hiyo siku moja ya kuishi kwa mtu wa kawaida ni sawa na masaa 48 ya kuishi na mtoto mwenye magonjwa adimu, kwa sababu kwa mfano unaweza ukawa unafanya kazi, lakini kwa sababu mtoto wako anakuhitaji muda wote, lazima ukuwepo, unaweza ukaacha kazi, unaweza ukapunguza masaa ya kufanya kazi. Kwa hiyo na gharama pia zinaongezeka kama tunavyojua. Tumeshasikia wazungumzaji wa mwanzo kwamba matibabu yake gharama, dawa zake gharama, madaktari pia ni gharama, kwa sababu mara nyingi wanahitaji kuonekana na madaktari wakubwa, madaktari bingwa. Pia hospitali za rufaa hawahitaji kwenda hospitali za kawaida, kwa sababu kesi zao zinakuja by emergency. Kwa hiyo kinachotokea kwanza, lazima waonekane na madaktari hospitali kubwa. Kwa utakuta bima za afya haziwakubali, tumemsikia Maureen, by 100% hazisupport. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kubwa, na Pia kama nimemsikia Dr. Mariam ameongelea kuhusiana na vifaa kwamba kuna machine let's say za kupumulia, ventilators, hapa hazipatikani. Ni hata inapotokea labda emergency umepata kifaa chake, labda betri imekosekana, pia hakuna uhakika wa kuweza kuipata. Okay, oxygen tunapata, ukitumia umeme ni gharama. Within 2 days unaweza ukatumia 50,000 kwa kuwasha oxygen machine. Ukitumia cylinder you have paid for, yani inabidi ulipie kwa 100,000 uweze kutumia oxygen. Sasa tunaweza kuangalia hapo kwamba sisi sote tumebarikiwa kupumua bila gharama ya aina yoyote. Sasa kwa kundi hili dogo ambao ni wachache kabisa, kwamba ni lazima alipie agharamie pumzi yake. Sasa ni wangapi hapo wenye uwezo kama huo wa kuweza kufanyika kitu kama hicho? Kwa hiyo hata pia kwa wazazi ambao wanaishi na watoto wenye magonjwa adimu, kukosekana kwa psychological sessions, maybe wapate kuonekana na wataalamu ambao wataweza kuongea nao, kwa sababu wanapitia mambo mengi, wanahitaji kusema kweli. Kwa hiyo kukosekana kwa kipengele hicho kwamba wataalamu wa kuongea na wazazi, kwa sababu hapa hatuongelei watoto tu, tunaongelea na wazazi pia ambao wanawashughulikia wale watoto. Utaona kwamba wanakuwa affected psychological. Utakuta pengine mzazi baba anaweza kamwacha mama, mama akabaki mwenyewe na mtoto, hana uwezo, hapati huduma yoyote, akienda hospitali anakataliwa kwa sababu bima ya afya haiwahudumii. Kwa hiyo to be honest, changamoto ni kubwa na sio kitu ambacho kinapaswa kichukuliwe kwa kawaida. Kinahitaji mtazamo mkubwa, mtazamo wa ziada, nguvu ya jamii na nguvu ya serikali pia, ili kuweza kuleta angalau ahueni kwa hili kundi ambalo kidogo limesahaulika.
Asante Sharifa, naomba nikuongezee na swali kidogo hapo kwa kuongezea na vipi upatikanaji wa huduma maalum za jamii kwa watoto, watu wenye changamoto zitokanazo na magonjwa ya adimu, yaani kwenye upande pengine wa ustawi jamii, upande wa elimu, hizi huduma zinapatikana na kama na if zipo zinapatikana vipi, na kama hazipo, nini wewe ushauri wako kwenye upande huo? Karibu Sharifa.
Asante Helen. Ukiachana na Wizara ya Elimu kwamba tumeona kupitia wadau mbalimbali, kupitia maadhimisho ambayo tulikuwa tukiyafanya tulipoanza na Ali Kimara, tukaungana na Tanzania Human Genetics Organization pamoja na wadau wote ambao walitusupport, tumefanikisha kwa kiasi kikubwa sasa hivi kwa upande wa elimu kwamba kuna mwongozo tayari, serikali imetupatia mwongozo ambao unaruhusu elimu ya nyumbani, kwa sababu hapo mwanzo tulianza na Ali kwamba sisi kama wazazi mwanzo tulijaribu kumsomesha Ali nyumbani, lakini kupitia wadau wote hao, kupitia nayo serikali pia ikatusikia. Kwa hiyo imeleta mwongozo ambao umezinduliwa mwaka 2023 kwamba watoto wote Tanzania wenye changamoto za magonjwa adimu, na hawajaishia hapo tu kwa magonjwa adimu, lakini kwa wale ambao wenye special needs ya kupindukia, kwamba wenye, sipendi kutumia neno ulemavu, lakini wenye mahitaji makubwa ambayo yatamfanya kwamba ashindwe kuhudhuria shuleni, anaweza kupatiwa elimu kupitia nyumbani. Kwa hiyo tulimsikia hata waziri amesema kwa yoyote mzazi ambaye anahitaji kupatiwa elimu mtoto wake asisite kuwasiliana nao wizara husika. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni fursa kubwa kabisa tuloifanikisha na ambacho tumekipata kwa upande wetu, ukiachana na hiyo. Lakini kwa huduma zingine, mfano huduma za afya na huduma nyingine, sidhani ukiachana na taasisi binafsi, mtu mmoja mmoja, ama labda mtu kumchangia mtu mmoja mmoja anaifahamu, lakini hakuna bado huduma ambayo inampatia mtoto wa magonjwa adimu moja kwa moja. Ila labda nadhani kwa sababu hatuna bado sera, hatuna namba ya hawa watoto wenye magonjwa adimu, kama walivyoongea wataalamu walivyopita. Labda tutapoanza hii research ambayo kama Ali Kimara Foundation na MUHAS tumeshaingia katika partnership, tunaamini pia na Human Genetics na pamoja na wanasayansi wengine wote, madaktari wote ambao watakuwa tayari kufanya hizi research zifanyike. Namba itakayopatikana sasa Italeta urahisi, takwimu zile zitazopatikana baada ya hizi tafiti zitaweza kiwa kichocheo kikubwa pia na sababu kubwa ya kuweza kuzipata hizo huduma za jamii. Kwa mfano, tuliona mwaka 2021 Wizara ya Afya, katika bajeti ya Wizara ya Afya ilitajwa pale, iliangazwa magonjwa adimu. Kuna fungu lilitoka, lakini halikuweza kuwafikia moja kwa moja kwa sababu hakuna numbers ambazo wanaonekana rasmi kwamba hawa wana magonjwa adimu.
Asante Sharifa. Naomba nikupe swali langu la mwisho ni kwamba tunajua kama unavyosema sasa hivi hali ameanza ile mtaala ambao wanasoma nyumbani. Hiki ni kitu kigeni sana kwa sisi hapa kwa Tanzania, na kama ulivyosema wewe uzoefu wako ni nini katika kufanya ulivyoanza katika kusomesha ile kusoma nyumbani, uzoefu wako mpaka sasa hivi ukoje? Tupe tu experience kidogo ambayo kuhusiana na hiyo kabla tujaenda kwenye kuwaruhusu maswali kutoka kwa watu wengine.
Asante Helen. Kwanza kabisa nafikiri nahitaji kujitoa dedication kwa sababu uzoefu wetu tulianza na Ali na alichelewa kusoma, lakini ndani ya mwezi mmoja mwalimu tulompatia aliweza kusoma Kiswahili na Kiingereza, na baada ya kumwona hapo anaendelea vizuri, tukaanza kufuatilia shuleni binafsi kuweza kusajiliwa. Lakini huko nyuma tunajua elimu yetu ilikuwa hairuhusu, mfumo hauruhusu mwanafunzi kukaa nyumbani, unaruhusu kukaa shuleni ndani ya siku 90. Lakini tukaona kwa nini, na yeye ni mtoto wa Kitanzania na sio Ali peke yake, watoto wote wana haki ya kupata elimu. Ndipo tulipoanza kufuatilia na kupitia hayo maadhimisho, japo akasajiliwa mwaka 2020, alisajiliwa moja kwa moja darasa la tatu, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tayari tulishaanza kumfundisha, lakini hakukuwa na mwongozo. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni changamoto, kwa sababu tunakwenda vile tunavyoenda, kwamba hapa inabidi mwalimu aende shule ajaribu haya, nisaidie hichi, nisaidie hichi, lakini tumefika. Ali amefanya mtihani wa darasa la 4 ambao amefanya hospitali ya Aga Khan Hospital, waliratibu ku mtihani wake wote kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na amefaulu vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hali yake alivyo, alipata A4, B2, amejitahidi. Kwa hiyo ile imeonyesha kwamba hata wizara walimchukulia Ali kama pilot. Kuna matokeo ya Ali aliyokuwa anayafanya, wao wenyewe wakaona kwamba okay, kuna watoto kweli wanaweza, na wako wengine ambao pengine wana mahodari kuliko Ali wataweza kupatiwa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa hapo, lakini kwa hivi sasa mimi naona kwamba hakuna changamoto kabisa. Ni wazazi sasa kutumia hizi platform tuliokuwa nazo kuhamasisha, na isiyo kwa hapa Dar es Salaam tu, hata huko vijijini, kwamba kuna watoto bado wanafichwa ndani, hawapati, hata wazazi bado hawana uelewa kwamba wizara imezindua mwongozo wa kusoma nyumbani. Kwa hiyo tungeomba platforms kama hizi kupitia pia sekta zote za mawasiliano, hata mtu mmoja mmoja binafsi pia ana wajibu wa kupeleka hii habari ili na hichi kizazi nacho kiweze kuelimika, kwa sababu hatuwezi kujua. Tunamwona Maureen ana rare disease, lakini she's an economist. There's Elizabeth, she's an advocate. Tena mwaka jana katika watoto 639 nafikiri waliofeli ule mtihani wa law school, yeye katika watoto 29 wamefaulu. Gertrude amesoma amefaulu vizuri. Yaani wako wengi tu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa, changamoto hiyo haipo tena. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane kwa hilo, angalau hii experience tulioipata iwe na kwa wengine iwe kwa urahisi inawafikia.
Nadhani umemaliza. Kwa kweli ni habari njema uliyosema kuhusiana na hiyo elimu ambayo inaweza kupatikana na nini.
Ndio, ndio.
Sasa hivi naomba nataka ndio nikaribishe maswali na maoni tofauti. Naomba Innocent tafadhali uendelee kutoka hapa. Karibu sana.
Nashukuru tuna huyu Mr. Mapigo, lakini tuna Mr. Chikawe, ndo watu ambao wako hapa juu wamepewa mic, lakini naomba niwape taarifa kwamba mazungumzo haya yanarekodiwa kwa sababu tunalenga kupeleka elimu kwa umma na yanaweza kuchapishwa kwenye mitandao yetu ya kijamii na sehemu zingine pia, ili yaweze kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa wazungumzaji wanaomba mic, naomba wawe na taarifa hiyo, na kama hawatapenda kile wanachokizungumza hapa kipelekwe kwa umma, basi watoe taarifa mapema ili baadaye isije kaleta sintofahamu. Ni hivyo tu. Otherwise Mapigo unaweza kuwasha mic sasa, na akimaliza tuna Mr. Chikawe pia anaweza akawasha mic. Karibuni.
Asante sana. Mi swali langu ilikuwa ni moja, nimechelewa kujoin, naona kama nimekuta tayari imeshaendelea, ila sasa mimi kwenye huo ugonjwa adimu bado sijajua ni aina gani ya ugonjwa, kwa nahitaji kufahamu, japokuwa nimemsikiliza dada Sharifa alivyokuwa anaongea, nimemuelewa, ila shida sijaelewa tokea mwanzo ugonjwa adimu ni ugonjwa gani.
Asante kwa hilo swali. Profesa Furia, naomba kama ungeweza kurepeat kwa kifupi sana kuelezea ugonjwa adimu na wengine ambao wanaweza kuwa walijoin katikati wakawa hawajaweza kusikia. Karibu.
Asante kaka Mapigo. Tunapozungumzia magonjwa adimu tunazungumzia magonjwa yanaathiri watu wachache, na ni ugonjwa ambao unashambulia mtu mmoja kati ya kundi la watu 2000 au zaidi ya hapo. Najua magonjwa mengi duniani tunapozungumzia, mfano ukizungumzia shinikizo la damu Tanzania, unazungumzia 20% ya watu kuwa na huo ugonjwa. Kwa kila watu 100 una watu 20. Lakini haya magonjwa ya adimu tunazungumzia mtu mmoja kati ya watu 2000. Na haya magonjwa yako ya namna mbalimbali, yapo ya saratani, yapo ya moyo, yapo ya mifupa, yapo ya ubongo. Kwa hiyo kinachoyafanya kuwa adimu ni kwamba anashambulia mtu mmoja kati ya watu 2000 au zaidi. Asante.
Na tuna Mr. Chikawe pia, unaweza kuwasha mic uulize swali lako. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa jina, naitwa Mr. Chikawe. Nimesikiliza hii mada toka awali tulipoanza, zaidi sijawa na swali, zaidi nimekuwa tu na swala la ushauri kuhusiana na hili swala. Nadhani ugonjwa huu na kama hiyo foundation imeshakuwa tayari na mpaka sasa hivi imeshafika hapa, mimi nadhani ilikuwa ni muda sahihi zaidi, kwa sababu natumaini kuna watumishi wengi zaidi ambao wapo hapa na kuna watu wengi zaidi ambao tunaendelea kupata elimu hii. Nadhani kama lingepitishwa jaramba kwa ajili ya swala la michango au elimu ya kimichango, ili mradi tupate kuikuza hiyo taasisi, kusaidia baadhi ya watu.
Sina uhakika kama Chikawe yupo bado, maana simsikii, sioni akichangia.
Na narejea tena,
Profesa, labda on your side tunamsikia.
natumaini hapo mnanisikia.
Yes, unasikika.
Nasema kwamba kwa mimi hapa nimepata elimu njema kabisa kwa hili, na kwa sababu na hii changamoto ambao umezungumza kupitana na swala la ugonjwa huu adhimu, ilikuwa niko vyema zaidi katika swala la kusikiliza. Sasa mimi sina lolote lile la kusema nitachangia zaidi au kuuliza zaidi, niingia tu. Mimi nilikuwa naomba, kwa sababu natumaini hapa tupo watu wengi zaidi na tupo katika mazingira tofauti tofauti, natumaini ni vyema zaidi hii taasisi ambayo imeandaliwa. Hii taasisi kwangu mimi imekuwa ngeni kwa sababu ndio mara ya kwanza nimeisikia. Kwa ni vyema zaidi kama tungeendelea kupromote. Nadhani tukiwaomba JamiiForums, wao ni watu ambao wanafikisha changamoto nyingi sana kwa watu na watu wengi wanapata taarifa kupitia JamiiForums. Hivyo basi tungeandaa mfuko kwa sababu ya kuchangia, ina maana kwa kidogo ambacho tutakuwa tumekipata sisi tukiwa kama wananchi, ili mradi tupate. Najua kuna wengi ambao wanaumwa lakini hawatambui kama magonjwa yapo. Especially mimi nimezungumza hili kwa sababu mimi niko na mtoto wangu, niliona kuna changamoto mara figo, mara leo sijui katokea, mara sijui imetokea kama umaini, kesho imetokea ugonjwa fulani. Kwa hiyo nilijikuta nimehangaika. Sasa nilipofika katika hospitali moja inaitwa Zakiemo, iko Mbagala, nilipompeleka mtoto wangu katika ile eneo pale, nilikuja niliambiwa kauli, mazungumzo haya ambayo nimetoka kuyasikia sasa hivi hapa. Akapatiwa dawa pamoja na matibabu mbalimbali. Nadhani vitu vingi sana nimeambiwa swala la gesi na nini na nini na nini, nilishindwa kumudu kwa wakati ule. Lakini nilipofika muda baada ya kujichanga, nadhani utaratibu umeendelea vyema na mtoto wangu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa vyema zaidi swala hili JamiiForums ungelekea mkazo, na hapo chuo cha taifa Muhimbili Mwasi pia na wao wangejaribu kutembea katika media tofauti tofauti kulizungumzia swala hili, kwa sababu najua hapa tupo sawa, tuko watu wengi ambao tunasikiliza, lakini bado kuna wengine ambao hawapo online. Ni hayo.
Asante, nadhani labda nisome maswali kutoka back channel. Mmoja hapa ana direct swali lake kwa Profesa Furia. Anasema, Profesa Furia, mpaka sasa ni hatua gani zimetumika kufikisha elimu kwa umma ukiachana na hii ya mdahalo? Pengine tutakuwa kuna wagonjwa wengi zaidi na hao, I mean zaidi ya wale waliojulikana hadi sasa. Lakini pia tuna mchangiaji mwingine anaitwa Alois Kilondo. Huyu Alois Kilondo anasema yeye ni mwanafunzi wa MUHAS na anasema na kaka yake mwenye umri wa miaka 20 ambaye alianza kuhisi numbness na weakness ya miguu, ambapo hadi sasa yupo kwenye wheelchair na hawajui ni ugonjwa gani na yake ni nini. Wamefanya vipimo vingi na dawa nyingi ametumia bila mafanikio. Kwa hiyo anaomba apate walau insights. Najua ni ngumu kuja na diagnosis hapa, lakini walau labda kama kuna ushauri au namna gani aweze kufanya, kwa sababu pia ni mwanafunzi wa hapo hapo Muhimbili.
Ni maswali mawili tu kwa sasa, nadhani yakipatikana mengine nitayaleta.
Kaka Innocent, asante. Nafikiri sikusikia hapa nasikika.
Naam, unasikika kaka, unasikika.
Najua kuna swali limeulizwa la kwanza, sina nimeulizwa, nadhani ni mikakati gani inachukuliwa zaidi ya hii midahalo.
Kwanza alitaka kujua naam.
Nadhani kikubwa tunacho alitaka kujua.
Ni upo sawa, ulilipata vizuri. Ni kuhusu midahalo na namna gani, I mean mnatumia njia gani zingine kufikisha elimu kwa umma ukiachana na mjadala kama huu mnaofanya hapa leo.
Asante. Nafikiri kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi ni kutoa elimu kwa watu kuelewa juu ya matatizo ya magonjwa adimu, lakini pia tunategemea kwamba haya majadiliano yanayotokea yatasaidia kuweka sera ambazo zitasaidia kuwatambua wagonjwa wenye matatizo na pia kutafuta rasilimali kwa ajili ya kufanya utambuzi na pia kusogeza huduma kwa watu wenye uhitaji wa haya matatizo. Lakini pia hii haiishii tu kwenye sera, lakini pia hata kwenye mitaala, hata yale mafunzo tunayotoa. Naamini watu wanavyosoma sasa hivi ni tofauti na zamani. Mimi nilijifunza juu ya ugonjwa wa lupus nikiwa nasoma degree ya tatu, lakini sasa hivi wanafunzi wangu wanaweza kujua mgonjwa wa lupus wakiwa wanasoma degree ya kwanza. Kwa hiyo nadhani kuna tofauti kubwa kabisa ya mafunzo na nafasi ya kuweza kuyatambua magonjwa mbalimbali. Lakini pia lazima tufahamu kabisa kwamba kuna maendeleo yamefanyika makubwa kabisa kwenye upatikanaji wa huduma na dawa ambazo pia zinaelekea kutibu wagonjwa wenye magonjwa adimu. Na lengo la kuwa na hii midahalo yote ni kuongeza ufahamu na pia kujenga uchechemuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma. Na ni mambo mengi yametokea. Nadhani Tanzania Human Genetic Organization, Al Kimara Foundation, Aga Khan Hospital, Muhimbili University zimefanya kwa kiasi kikubwa, na hata hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nashukuru Dr. Muze yuko hapa, na kuna baadhi ya magonjwa tayari yanatibiwa na hayatibiwi kwa sababu tuna uwezo sisi, lakini kuna initiatives zimefanyika kwamba tunachukua sampuli tunazipeleka nje ya nchi, tunapata kuweza kutambua tatizo ni kitu gani, na wakati mwingine tunaweza kupata msaada ya kuwapatia dawa wagonjwa hata kama pale ambapo hazipatikani ndani ya nchi, ambapo zinakuwa ni za gharama kubwa. Kwa hiyo zote hizi ni jitihada ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba watu wenye matatizo kama haya wanapata usaidizi. Asante.
Helen, kwa upande wangu sina chochote, nadhani over to you sasa.
Okay, kulikuwa kuna swali jingine ambalo kutoka kwake alikuwa anasema na ndugu yake ambaye alikuwa yuko na hizo changamoto, alikuwa anafikiri anaulizia jinsi ambavyo watawezaje kuweza kupata hata kupata matibabu au hilo swali sikuelewa vizuri, ni kupata matibabu au kuweza kutambua,
Yes, sana.
ni kupata matibabu au kuweza
Anasema kakake na miaka 20 na wamefanya vipimo vingi. Actually ni mwanafunzi wa hapo MUHAS. Anasema kaka yake ana umri wa miaka 20, wamefanya vipimo vingi mpaka sasa diagnosis bado haijagundulika ni nini, na ametumia dawa nyingi, lakini still pia bado hajanufaika na matibabu anayopata. Kwa hiyo anaomba walau ushauri au afanye nini kingine ili kiweze kumsaidia kaka yake ambaye ni mgonjwa sana, maana yupo kwenye wheelchair na hawezi kutembea mwenyewe.
Okay.
Asante, asante Innocent. Labda niseme tu kabisa kwamba nashukuru Aloisi ameleta hili swala, na bahati nzuri nimeshawahi kuonana na Aloisi juu ya tatizo la yake, na nadhani madaktari wanajitahidi kuangalia ni kitu gani ambacho tunakifanya na kuweza kutambua tatizo linalomsumbua. Na kikubwa ninachoweza kusema tu ni kwamba endelea kulitafuta hili tatizo lake, na mara nyingine tunapokuwa tumekwama tunajaribu kuwasiliana na wenzetu ambao wanaweza wakawa na uwezo wa kupata matatizo kama haya. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kufanya kazi na Aloisi na kuangalia kama tunaweza tukasaidia kuweza kutambua tatizo, kwa sababu hata kutambua tu tatizo ni njia mojawapo ya kupata utatuzi, kwa sababu pale unapokuwa ufahamu tatizo ni kitu gani inakuwa ni changamoto bado. Asante.
Dada Helen, over to you.
Be, asante.
Kwangu sina kingine.
Asante sana. Naona watu wachangiaji wengi wameweza kuelewa zaidi au bado wanaendelea kutafakari, lakini naomba niwarudie kwa wale wanenaji wa sasa ili kabla hatujaweza kuendelea, naomba nimrudie Dr. Muhammad kutokana na lile swali la kesho lililotoka. Yeye najua ni mtaalamu kwenye mambo hayo. Kama kuna namna ambayo kwa watu ambao kama aliyosema mara ya kwanza, kuna namna ambayo anaweza huyu mtu akasaidikika, aende amuone nani, ahusike na nani, apate msaada gani ili aweze at least kutambua ugonjwa wake au at least kujua kama ana rare diseases, afanyeje kuhusiana na mambo genetically, kama unaweza kutoa ushauri wa aina yoyote. Karibu.
Asante sana Helen, na nimefurahi sana kwamba umeuliza hilo swali muhimu sana. Nasikika eh? Okay.
Yes, unasikika kabisa.
Yes. Unajua kama nilivyokuambia, 80% na juu za magonjwa ambazo tunasema ni magonjwa za adimu inasababishwa na upungufu au itilafu au kasoro kwenye mpangilio wa vinasaba.
Sasa turudi tena pale pale kwenye swala la je, kama sisi ni kama Watanzania au kama Afrika tunatakiwa tunafanya nini? Kwanza kabisa ni kutoa elimu, lakini vile vile tukitaka kuweka miundombinu kwa ajili ya kuweka matibabu au kufanya uchunguzi au kufanya vipimo kwa ajili ya magonjwa ambazo zinaathirika kwa namna moja au nyingine, tuseme kwa kurithi au kwenye changamoto za vinasaba. Hii ni field ya aina pekee na inatakiwa iletwe Tanzania, iletwe nani barani Afrika, ili tuweze tukaboresha masomo zetu haswa kwenye education, higher education. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu wakati mgonjwa anapokuja hospitalini, ile kuto kuweza kupata daktari sahihi, yani kupata daktari ambaye anauelewa kwamba hii issue inaweza kuwa ni tatizo la vinasaba, tayari pale kuna shida. Ina maana tunahitaji programs au master programs ambazo zinaweza zikajenga madaktari bingwa kwenye masuala za clinical genetics. Hilo tayari issue ya kwanza. Vile vile tunahitaji watafiti au wanasayansi ambao wana ile uelewa wa kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye molekuli. Kwa hiyo hapa tunasema tunahitaji watu wa maabara waweze wakafanya DNA extraction au wakatoa vinasaba kutokana na sampuli za damu tunazichukua kutoka wagonjwa, na vile vile tunahitaji watu ambao wanaweza kutoa ushauri au nasaha za vinasaba kwa wanafamilia, ili na wao pia waelewe kwamba tukisema kwamba mtu akiwa na changamoto za vinasaba ni inamaanisha nini. Hii ni field yenyewe. Kwa hiyo tunahitaji pia watu ambao wana ile uwezo wa kuchakata sasa hizo data. Kama nilivyokuambia awali, hizi molekuli za DNA ambazo tumepata kutoka baba na mama ni bilioni 3.3. Sasa huwezi ukasema kwa kuangalia tu data na kusema kwamba aha, mgonjwa ana tatizo fulani kwa sababu nimeona na macho yangu ana upungufu fulani kwa kuangalia sampuli zote za DNA. Haiwezekani, kwa sababu ni nyingi sana hiyo data. Tunahitaji watu ambao wanaweza kutumia bioinformatics au computational forces ili waweze kuchakata data na kuambia na kutuonyesha ni sehemu gani kwenye DNA ina hitilafu. Kwa hiyo ukiweka yule ambaye anaangalia wagonjwa clinical genetics, ukimweka yule mtu wa maabara ambaye anatusaidia kufanya sequencing au kujua vipimo au mpangilio wa vinasaba, unahitaji yule mtu ambaye anatoa ushauri kwa familia, unahitaji yule ambaye anajua kuchakata data kwa kutumia kompyuta, na tunahitaji yule ambaye sasa anaweza akatumia hizo zote hizo information na kujenga tuseme treatment plan au tuseme personalized medicine. Kwa hiyo hizi ni areas ambazo zipo kwenye human genetics. Tanzania na nchi nyingi sana Afrika hatuna. Na sisi kama taasisi ya Tanzania Human Genetics Organization ndo tulianzisha hiyo taasisi mwaka 2019, na sisi tuna operations kwenye maeneo matano. Ya kwanza ni masuala za utafiti kwenye wagonjwa ambazo zinaathirika na upungufu au badiliko ya vinasaba. Pia tunafanya uchunguzi. Sasa hivi tumeanza kutoa huduma za ushauri au nasaha za vinasaba kwa wagonjwa, na hizi huduma zinapatikana kwa kupitia taasisi za THGO, Tanzania Human Genetics Organization. Vile vile tumeanzisha kutoa elimu na safari hii tena mwezi wa 4 tutakuwa tena tumeweka hiyo workshop au training, advanced training kwa ajili ya madaktari na wauguzi haswa ambao wanafanya kazi kwenye wodi za watoto au wodi za saratani au wodi za neurology na kadhalika, pale ambapo unakuja kujua kwamba okay, huyu mtoto anakuja anaweza kuwa na tatizo la vinasaba, tunatoa hizi trainings ili wao sasa waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho unatafuta au dalili gani ambacho unatakiwa utafute ili ujue kwamba huyu mtoto anaweza kuwa ni tatizo la vinasaba, ili aletwe kwetu kwa THGO tufanye ushauri, tuchukue sampuli zao na tuweze tukafanya vipimo kwa kupitia processes nyingi, ikiwemo sasa tunaweza tukapata watu ambao wako tayari kulipa. Kwa hiyo tunafanya sequencing na vile vile tuna partners au tuseme tuna institutional cooperation na vyuo vingine ambavyo viko nje ya Tanzania na wanatusaidia kufanya hivi vipimo. Kwa hiyo kifupi, process mzima ya diagnostics ni very very complicated human genetics, lakini ni cross cutting. Kwa hiyo Mimi kwa upande wetu nadhani ushauri wangu ni kwamba tutakiwa tuongeze nguvu kwenye masuala ya elimu na training ili tuweze tukafika kwenye hatua ya kuweza kutoa matibabu sahihi, lakini vile vile kufanya vipimo ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kujua ni tofauti au ni changamoto ipi.
Asante Dr. Muhammad. Na Sharifa, kuna mmoja mchangiaji aliongelea kuhusiana na kwamba yes, ameelewa lakini anaona kuna umuhimu wa kuwa na kuweza kuchangia ili Watanzania waweze kujua na waweze kuchangia katika hizi, kwa sababu tumesema kila kitu ni gharama. Kwa kama nyie anajua kuna foundation pamoja pale, kama kuna mfuko ambao unaweza kuchangia na ukasaidia katika mambo kama hayo. Najua nyie una Ali Kimara Foundation, je, kuhusiana na mambo hayo kama hayo ya mchango watu kuchangia, unaweza kuliongeleaje hilo?
Asante Helen. Ni kweli kila kitu ni gharama. Ni kama nilivyosema awali kwamba taasisi ya Ali Kimara ipo kwa ajili ya kwanza kuwafikia watunga sera pamoja na wafanya maamuzi, kwa sababu tumeona kumpata mtu mmoja mmoja kumsaidia wa magonjwa adimu, kwanza hawapo, wako wapi? Ni wale wachache ambao tunajuana. Ali anajulikana, pengine kuna Elizabeth anajulikana, kuna mwingine kwa kupitia madaktari wao. Lakini pale tutapobadilishiwa sera na wafanya maamuzi, yani na kuna kwa kiwango kikubwa huduma zitawafikia. Vile vile kama taasisi tumefungua mfuko ambao kwa ajili ya kuanza tafiti Tanzania za magonjwa adimu. Ali Kimara sio tafiti, lakini ni taasisi ya waishio na magonjwa adimu, na tumeingia na makubaliano na MUHAS, chuo cha tafiti Tanzania, chuo cha MUHAS kwa ajili ya kuanza hizo tafiti za rare disease ama magonjwa adimu, na tayari tunashukuru kwamba mfuko huo tuliupata kupitia mechi ambayo ilichezeshwa na Young Africans pamoja na timu ya Somali kwa kudhaminiwa na GSM. Kama tutakumbuka siku ile Mama Samia Suluhu Hassan alipiga simu akachangia milioni 15. Kwa hiyo kuanzia pale ndo tulipoanzisha huo mfuko. Kwa hiyo sasa hivi kupitia mwaka huu na maadhimisho ya mwaka huu ya magonjwa adimu ambayo tumejitwika zaidi katika kutoa elimu pamoja na kufanya changisho kwa ajili ya kufanyika hizo tafiti, na tunaamini tafiti hizo zitakazofanyika sasa ndicho kitachoenda kudetermine nini kibadilike katika sera, na ndio kitakuwa chocheo kikubwa cha mabadiliko ya sera, hususan sera ya afya, kwa sababu kama tunavyoona kwamba sasa hivi waishio wachache wanaoishi na magonjwa adimu ili wapumue inabidi waharamikie, kwa sababu oxygen lazima walipie, kuna ventilator, kuna umeme harama, kuna dawa hazipo Tanzania. Lakini wakisha kujulikana kwa ngapi, serikali, sekta binafsi, ma NGO zote hapo zitajua.
Yes, sasa hivi
Okay. Kwa hiyo tutapopata hizo namba, tafiti hizo zitapofanyika, itakuwa rahisi hata kwa serikali ama sekta husika, labda sekta ya afya, wizara ya afya, kwamba wakasema kwamba wanaoishi na magonjwa adimu wote ambao labda tuseme 20 nchini wanatumia oxygen, watapatiwa oxygen bure, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupumua bila kulipia. Kuna dawa fulani haipo nchini Tanzania, lakini kuna hawa watu 20 au watu 10 wanatumia hii dawa. Utakuwa na urahisi pia serikali, kwa sababu hapa ni lazima mkono wa serikali pamoja na sekta nyingi zitie mkono wake, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ni gharama kubwa, ni watu wachache, matibabu yake ni gharama, dawa zake ni gharama. Kwa hiyo bila kupata unafuu kutoka serikalini ama sekta nyingine ambazo zinazoweza kuchangia, ni ngumu kwa mzazi mmoja mmoja kuweza kufikia. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kupatikana hii michango ya tafiti ambayo ndo tayari mfuko umeshafunguliwa, Ali Kimara Rare Disease Fund, ambao unaratibiwa na taasisi ya Ali Kimara pamoja na MUHAS kwa ajili ya kuanza hizo tafiti. Na pia tutakuwa na changisho ambayo itatangaziwa rasmi, harambee kwa ajili ya kuchangia mfuko huo.
Asante Sharifa. Sijui Innocent, kuna mtu mwingine tena ambaye mwenye swali au mimi bado niendelee au mwenye comment?
Kuna mzungumzaji wetu hapa anaitwa Kevin, kaomba mic muda mrefu sana, lakini amekuwa anapanda na kushuka, na sasa hivi namuona hapa, lakini naona tena kama ana connect, sidhani kama ana access, lakini huku back channel kaandika swali. Nadhani daktari yoyote hapa anaweza akatusaidia kujibu, walau apate tu message, kwa sababu naona yeye hana access ya kuzungumza. Anasema, nilikuwa naomba ushauri, nina mwanangu Ana mwaka mmoja na miezi 4, akikaa mgongo umepinda sana. Nini kifanyike ili awe sawa?
Asante sana. Naona hilo sijui kama linakuwa related na rare diseases.
Naona kama halina uhusiano moja kwa moja, lakini nafikiri kwa sababu ame-raise na nafikiri itakuwa tu ni vizuri kama walau akijibiwa, nafikiri itamfanya ajisikie vizuri na yeah.
Halina naomba nimpe Profesa Furia kidogo, umpe ushauri.
Asante, nashukuru Helen na Innocent. Na nafikiri njia nzuri ya kufanya kwa huyo mdau aliyeuliza swali, ninge nzuri kuleta hospitali ili tuweze kumwangalia, na kama ameshaanza hospitali nyingine anaweza akamleta kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Akiweza kufika basi naweza kusaidia kujua kwamba tatizo ni kitu gani na nini kinaweza kufanyika, kwa sababu ni ngumu kusema sasa hivi na bila kujua tatizo ni kitu gani. Kwa hiyo walau tukiweza kupata nafasi ya kumfanyia kumuona na kufanya uchunguzi wa awali, tunaweza kushauri vipimo gani vifanyike au nini kinaweza kufanyika. Asante.
Asante kwa hilo swali. Naomba niende kwa Dr. sasa hivi tena. Ninaomba, kuna nani alisikelea kuhusiana na kwamba tunaweza katika tunaweza tukafanya newborn screening, inaweza ikawa ni kitu kimoja ambacho kinaweza kutusaidia kutambua haya magonjwa hadimu katika tukiweza kuweza kufanya hiyo newborn screening. Nafikiri najaribu kuangalia katika uhalisia wa sisi hapa Tanzania tulipo na kama tulivyoongea genetically haya yako ni alivyoongea kuhusiana na mambo ya genes ziko nyingi sana, yani za aina tofauti tofauti. Ni jambo ambalo linawezekana, yani kama tukiliwekea sera linawezekana tukaweza tukaenda kama Tanzania tufanye hiyo newborn screening ili kusaidia katika ya mambo ya kujua magonjwa adimu. Karibu Dr. Mariam.
Asante Helen, unanisikia I hope?
Yes, I can hear you.
Okay, sasa kwenye swali la newborn screening, labda kwanza kuelewesha akizaliwa tu siku moja mbili za kwanza anatolewa damu kidogo, mara nyingi kutoka kwa miguu, kwa kuwa pricked, anafanyiwa kipimo kidogo na cha damu, alafu hicho kipimo kinaenda maabara maalum ambayo inapima baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana kwa urithi wa vinasaba. Nchi tofauti zina program tofauti za newborn screening. Nchi zingine, kila nchi inachagua magonjwa yake ambao watapima kwenye newborn screening kulingana na vile wanaojua vinarithika kwenye vinasaba. Screening ya ugonjwa wa sickle cell au selimundu. Sio kwamba selimundu kwetu ni rare disease, sio ugonjwa adimu kwa sababu inajulikana sana, lakini tumeanzisha newborn screening ili kuwatambua hawa watoto mapema na kuanzisha kwenye mfumo maalum wa matibabu. Sasa kurudia kwenye newborn screening ya haya magonjwa, kwanza ya vitu vizingatiwe. Kwanza, kama unafanya newborn screening ya ugonjwa fulani, ni muhimu kuwe na mpangilio kwamba hii ugonjwa ukipatikana, je, matibabu yake yatakuwa vipi? Mgonjwa atatibiwa vipi? Because ni rahisi kusema tutafanya screening, sasa tumegundua huyu mtoto ana kasoro fulani ya tunasema enzyme labda ya kusaga labda au kudigest maziwa au kusaga protini, baadhi ya protini. Sasa tunakuta mtoto huyu ana hitilafu au hana hiyo enzyme ya kufanya hiyo kazi mwilini wake. Mara nyingi haya magonjwa yanahitaji labda lishe. Kuna wale ambao unakuta hawawezi kusaga maziwa, so hawawezi kutumia maziwa ya mama au maziwa ya kawaida, inabidi wapate special nutrition, special maziwa maalum, yani ambao hayana haya, yana amino acid fulani. So kuanzisha hizo sera lazima tuwe na clear plan kwamba ukigundulika unayo, je, tiba ipo? Je, utasaidika vipi? Pili, lazima tuwe na clear plan ya jinsi tutakavyo communicate haya majibu ya newborn screening. Tunajua nchini kwetu kuna wengi wanazaliwa hospitali, kuna wengi wanazaliwa nyumbani, kuna hospitali za ngazi tofauti tofauti. So ukishafanyika hicho kipimo, labda ulizaliwa hospitali ukatolewa kipimo, alafu umerudi kijijini, je, tutaweza, tuna hizo mfumo wa kuhakikisha tunaweza kucommunicate, kuwasiliana na hao wagonjwa na kuwaelewesha kwamba hiyo ndio ugonjwa uliogundulika na lazima uende rufaa hospitali maalum ya ngazi ya juu ili ukatibiwe. So hizo sera zote, policies zote lazima ziwekwe sawa sawa, ndio tunaweza kuanzisha hizo programu. So mara nyingi unakuta zinaanzishiwa kwa kutumia ugonjwa mmoja moja. Sasa hizi tunajua tunafanyia kazi kupima newborn screening ya sickle cell. Hii labda ikiwezekana vizuri ndio tunaweza kuendelea kwenye next step ya haya magonjwa mengine. I hope imeeleweka kidogo.
Kwa mimi nimeelewa kwa upande wangu, kwa kweli nimeelewa.
The changamoto kwa tusianze kufikiria kwanza kwenye hiyo newborn screening wakati bado hata matibabu yenyewe hatuja nani. Nimekupata. Asante sana. Naona kama hatuna maswali mengine au comment zingine zozote, ningependa kuwapa walio wanenaji wa leo kila mtu dakika moja au mbili aseme, kwa sababu dhumuni hasa la kuwa na hii jukwaa ni kwamba kuleta awareness, watu create awareness, kujua kuhusiana na haya magonjwa adimu na nini na matibabu yake. Na kama tulivyosikia katika watu wengi walioongea hapa, ni muhimu sana elimu ya hii iweze kujulikana kwa watu kwamba kuna haya magonjwa, kwa sababu isipojulikana nayo pia ni tatizo. Kwa hiyo kama hatuna jingine, Innocent, kama humuoni mtu mwingine yoyote, ningeomba tu kwa waliopo waweze kutoa ushauri au maneno dakika moja moja kabla hatujamaliza hii nani majadiliano yetu. Sijui kama kuna spika yoyote ambaye sasa hivi anaweza kuongea au
Kuna naona Mr. Chikawe karudi tena, ameshawasha mic tayari. Mr. Chikawe, kama unaweza kuzungumza.
Na nashukuru tena kwa nafasi hii ya kuzungumza, maanake hili ni darasa huru na ni darasa ambalo kidogo limenipatia faraja kwa kuwa niko na vitu vingi zaidi ambavyo naendelea kujifunza kupitia hili darasa. Ningependa kufahamu kwamba homa ya ini pia napo inaweza ikasababisha swala la ugonjwa huu kuupata.
Asante Mr. Chikawe. Nadhani tuliambiwa kwamba ugonjwa adimu sio ugonjwa mmoja, ni magonjwa mengi mbalimbali, lakini pia swali nalo sio baya, kwa sababu kama kuna ugonjwa wote ambao unaweza ukawa unasababishwa na hayo. Ningemwomba Dr. Professor Furia kama unaweza kurespond to that.
Asante Helen. Asante Helen. Homa ya ini ni ugonjwa unaosababishwa na maambukizi ya virusi, na mara nyingi virusi hivi vinaitwa hepatitis B, hepatitis C na pia kuna hepatitis A na viko vya aina nyingine za hepatitis nyingine. Na hepatitis B na C zinasababishwa mara nyingi, vinaambukizwa kupitia kwenye damu, pia zinaweza kuambukizwa kupitia kwenye kugusa mate ya watu walioambukiza, wakati mwingine inaweza ikaambukizwa kwa njia ya ngono pia. Kwa hiyo hasa hepatitis B. Magonjwa mara nyingi yanasababisha saratani ya ini na pia yanaweza kusababisha ugonjwa wa ini kufeli. Lakini kwa sababu ni magonjwa ambayo yanawakumba watu wengi na maambukizi ya hepatitis yako kwa watu wengi, homa ya ini yenyewe haiko kwenye magonjwa adimu. Lakini naomba niseme wazi kabisa, maambukizi ya virusi vikiwemo vya hepatitis B na C vinaweza vikachangia utokeaji wa baadhi ya magonjwa adimu, hasa yale yanayotokea kwa wakati mama akiyapata haya maambukizi anapokuwa mjamzito, kuna uwezekano kukatokea hitilafu kwenye uumbaji wa mtoto, na ni ukweli kwamba kwa hiyo virusi vya namna hii vikiwemo vya hepatitis vinaweza vikachangia kutokea kwa haya magonjwa. Asante.
Asante sana Profesa Furia, naamini msikilizaji amepata jibu sahihi, ameweza kuelewa. Sasa naomba nikaribishe, kama nilivyosema, kwa ku wind up, nikaribishe speakers waongee dakika moja au mbili what they have kitu kwenye moyo wao, ushauri nini kifanyike kuhusiana na haya magonjwa yana nini. Ningeanza kwa sababu Profesa Furia umeongea sasa hivi, naomba niende kwa Dr. Mohamed and then nitaenda kwa Maureen. Kutoka Dr. Mohamed nitaenda kwa Maureen, alafu nitakuja kwa Dr. Mariam and then Professor Furia, mwisho atakuwa ni Sharifa. Naomba tuanze na Dr. Mohamed.
Asante sana Helen, na watazamaji wote ambao walishiriki kwenye hii kipindi. Kwanza nataka kuwapongeza kwamba mliweza kutenga muda wenu kuingia na kusoma mambo mapya. Tumeongea mengi kuhusu elimu, kuhusu miundombinu, kuhusu umuhimu wa kufanya utafiti, kuhusu...
Sidhani kama Dr. Mohamed anatusikia.
Halo, mnanisikia?
Dr.
Yes, we can hear.
Mohamed anasikika vizuri, anasikika vizuri.
Okay, asante, asante. Nilikuwa nasema tu kwamba tumegusia mambo mengi yanahusu watoto au wagonjwa ambao wana ugonjwa adimu. Mimi kwa kufunga nataka niseme kitu kimoja tu, na hii imetoka direct from my heart, imetoka moyoni, kwa sababu mimi ni baadhi ya watu ambao tunaona wagonjwa na tunakaa nao haswa kuwasikiliza na kutoa ushauri kwenye nasaha za vinasaba. Na hii ni sio jambo ya medicine au utafiti, bali ni jambo la society. Mara nyingi katika society zetu au culture zetu, kwenye jamii zetu tunakuwa tuna haraka sana, haswa kwa upande wa familia, kwa upande wa majirani au hata kwenye misikiti zetu au kanisa zetu, kulaumu mama kwamba yeye ndo amesababisha mtoto kuwa hivyo. Yani kwamba kwa sababu huyu mama mtoto amezaliwa hivyo au amerogwa, kuna ile element ya kunyanyapaa na mara nyingi hawa kina mama ndo wanakuwa wamebeba ile uzito wa kuendelea na safari na hawa watoto. Mara nyingi kwenye practice yangu pia napata wagonjwa ambao sasa unakuta mama ameshaachwa na mume wake kwa sababu mume ameogopa kwamba huyu labda karogwa, au pengine mama mkwe amempiga kwa sababu anafikiri yeye ndo kasababisha mjukuu wake kuonekana hivyo. Sasa naomba niseme wazi kwamba hii jambo ambalo ni ishu ya wagonjwa adimu inasababishwa na hitilafu za vinasaba ambazo kila mtu kama nilivyosema amepata nusu ya kinasaba kutoka kwa baba na nusu kutoka kwa mama. Hii ni ishu ya genetic, wala sio kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna maradhi mengi ambazo zinaweza zikasababishwa kutokana na hitilafu ambacho labda babako amebeba, wala sio mama. Na katika kesi nyingi sana tumeona kwamba hizi hitilafu zinatokeaga kutoka imepitia kwa baba, wala sio mama. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba tuache hiyo tabia ya kuwalaumu wakina mama na kuwanyanyasa, bali ushauri wangu ni kwamba kama ni mume na mkewe wamepata mtoto kama huo, watumie mfano kama dada Sharifa na mume wake wamekaa pamoja. Ni ishu ya familia, ni ishu ya mume na mkewe na mtoto wao. Sasa wachukue ule tatizo kama familia na wawe pamoja katika kila step. Hicho ni muhimu sana, ili kutakuwa na amani nyumbani, lakini vile vile utakuwa una ile nafasi ya kufikiria sasa, okay, what next, ili tufanyeje ili mtoto awe vizuri. Tukianza kulaumiana, haswa kwa kina mama wanalaumiana, wanalaumiwa na wananyanyaswa, unakuta sasa mtoto hapati ile attention anachohitaji, hapati ile huduma anachohitaji. Inawezekana kama mtoto anafariki, alafu huyu mama anaachwa, hana pahali pa kwenda, pengine hajaelimishwa, sasa ameingia kwenye depression, wanaingia wanafanya suicide au wanaingia kwenye matatizo ya ngono. Kwa hiyo nataka kusema genetic diseases haisababishwi na mama, bali ni mama na baba unafanya kazi kwa pamoja. Asante sana.
Asante sana Dr. Mohamed kwa huo msisitizo muhimu, tukumbuke. Asante kwa kutupigania wamama, tunakushukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe Maureen. Maureen, tafadhali, kwa maneno yoyote ulionayo unayotaka kusema, the last word, ushauri, anything ambacho unataka kuongelea, karibu sana.
Asante Helen. Kwa ufupi, mimi nahimiza jamii yetu iendelee kuwa tayari kuelimishwa na kujua zaidi kuhusu magonjwa adimu, na pia kwa serikali yetu iendelee kuelewa changamoto tunazozipitia ili waweze kuboresha sera na huduma ili tuweze kuwa na maisha bora. Asante.
Asante Maureen, na sana tunapenda pia kukushukuru kukubali kutushirikisha uzoefu wako wa kuishi na mojawapo ya ugonjwa wa adimu hapa. Asante sana, na tunakupa pole kwa changamoto zote ambazo unazokutana nazo. Naomba sasa nimkaribishe Dr. Mariam naye aseme maneno machache, maoni, ushauri kutokana na mada yetu tuliyokuwa tunaongea nayo, tunadiscuss siku ya leo. Karibu Dr. Mariam.
Asante na asanteni wote kwa kutusikiliza leo. Labda maoni yangu ya mwisho ni kwamba ili kuendelea mbele kama nchi, Tunahitaji kufanya utafiti ya magonjwa adimu. Bila ya takwimu, bila ya kujua ni magonjwa gani, mahitaji yao ni nini, changamoto ni nini, familia zinaathirika vipi, hatutaweza kupiga hatua kuendelea mbele. So ushauri wangu, huu mfuko wa utafiti tunajaribu kuanzisha au tunaanzisha, ningependa wale ambao wote wametusikiliza kama wako tayari kuchangia na kuendelea mbele kwenye mambo ya utafiti, tutakuwa tuna share details, na kama umeguswa kivyovyote, labda una mtu kwenye familia au jirani au rafiki au hata kwenye kipindi chetu cha leo umeguswa kivyovyote kwamba haya magonjwa kweli yanahitaji kuwekwa kipaumbele, tutaomba muungane nasi kwenye kuchangia kwenye huo mfuko. Asante.
Asante Dr. Mariam. Naomba sasa nimkaribishe Profesa Furia naye aseme maneno machache, maoni, ushauri, anything kuhusiana na mada hii tuliyokuwa tunaendelea nayo. Karibu Profesa.
Asante, asante Helen. Labda mimi ningesema tunawashukuru wote ambao mmechukua muda wao kushiriki na sisi kwa pamoja, na pia kuweza kuwahimiza tuendelee kujifunza wote kwa pamoja, na haya ni masomo makubwa yote tunajifunza kwa pamoja. Wataalamu wa afya tunajifunza, watafiti tunajifunza, wagonjwa tunajifunza, jamii inajifunza, na kupitia haya mafunzo tunaweza kutengeneza sera na taratibu nzuri ambazo zitatusaidia sote kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma iliyo bora. Na nadhani ni kazi kubwa ipo, na pia naomba nichukue nafasi hii pia kuwahimiza vijana, kuwaonyesha fursa kwenye kubobea kwenye mambo ya clinical genetics na science ya genetics ambayo nadhani inavuta kwa kiasi fulani na ni eneo ambalo wazi ni pana, ili watu wengi waingie kwa ajili ya kuboresha na kuchangia kwenye ulimwengu wa science. Asanteni sana.
Asante Profesa, asante Rio. Sasa wa mwisho ninaomba nimkaribishe Sharifa aseme machache, maoni yake kuhusiana na hii mada tuliyokuwa tunaongea, uzoefu na lolote unalotaka kulisema kama mwisho. Karibu Sharifa.
Asante sana Helen. Kama alivyoongea Dr. Mohamed kwamba hili jambo ni la kifamilia, hivyo basi familia tunapaswa tuchukue responsibility moja kwa moja, isiwe kwa mama peke yake ama baba peke yake, kwa sababu sio wababa wote pia wanawakimbia watoto wao na familia zao, lakini tunapaswa tuelewe kwanza, wazazi wanapokuwa na mtoto mwenye moto ya madimu, hata wazazi pia wanaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo hata ile jamii iliyozunguka inapaswa kuwaelewa panapotokea kitu chochote. Anaweza labda mtu akahitaji kitu akamjibu kwa lugha iliyokuwa si nzuri, lakini pengine kuna mambo mengi pale yanaenda kichwani kwake. Lakini pia cha muhimu katika kuishauri jamii kwamba unapokuwa na mtoto, unapohisi mtoto wako ana dalili yoyote ya kuumwa kama walivyoelezea wataalamu hapo awali, ni vyema kabisa kumpeleka mtoto kwa wataalam, madaktari, kumpeleka hospitali. Tunapaswa kubaki na imani zetu, kwa sababu sote tuna imani, Wakristo, Waislamu na hata dini nyingine. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kinapokuja jambo kama hili, na mwanzo pia ukisha kumshukuru Mungu, kumwomba Mungu, mpeleke mtoto hospitali, kwa sababu ni swala la kibiolojia, kwa sababu unaweza kwamba ukaenda hospitali kama ilivyoelezea kwamba asipatikane majibu, asionekane na ugonjwa aina gani. Kwa mfano sisi, Ali ni takriban miaka 11 na mdogo wake amefariki, hatuna jibu sahihi ambalo Ali ana ugani, lakini tunakwenda hospitali tunatibu kile kinachompata. Akipata nimonia, Ali atatibiwa nimonia. Akiumwa kichwa, Ali atatibiwa kichwa. Akikakamaa miguu, Ali atapatiwa dawa za kurelease muscles kama kufanyiwa therapy. Kwa hiyo ni la msingi kabisa kuwapeleka watoto sehemu sahihi ili kuepusha athari za kwa haraka, ama pia tunaweza kupoteza watoto kwa haraka na pengine kungekuwa na njia ya kuweza kuokoa maisha yao. Asante.
Asante sana Sharifa, napenda pia ni kushukuru sana kwa kuweza kushare na sisi uzoefu wako na pia kukupa pole kwa changamoto nyingi ambazo umeweza unazopitia kutokana na kuuguza mtu mwenye ugonjwa adimu, lakini pia kukupa pongezi kwa sababu umelichukulia na unaendelea nalo vizuri bila kusononeka au kukata tamaa. Unaonyesha mfano mzuri ambao tunatakiwa tuwe nao na moyo mzuri wa kuweza Kuendelea katika hilo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa uzoefu wako, tunakushukuru kwa kushare na sisi, tunakushukuru kwa kuona changamoto uliyokuwa nayo na kuamua kwamba hii changamoto sasa unaifanyia kazi, na mpaka sasa una hiyo kufungua hiyo Ali Kimara Foundation ambayo mpaka sasa tunaendelea. Sasa ninataka tu kuongelea kwamba tumejifunza mengi kutokana na jukwaa letu hili leo tulilokuwa mahali hapa. Tumejifunza mengi kuhusiana na haya magonjwa adimu. Tumejua jinsi ambavyo tumeambiwa kwamba ni almost 80% ya magonjwa haya yanapatikana kutokana na vinasaba. Tumeelezewa kuhusiana na ukubwa wa tatizo lenyewe hapa nchini kwetu na duniani lilivyo. Tumeongelea kuhusiana na jinsi ya kuweza kuyatambua matibabu hayo pamoja na matibabu yake, ambavyo vyote vimeonekana kwamba ni vitu vya gharama juu kubwa sana, ambavyo ni pia ni changamoto. Na utambuzi pia umeonekana pia kuna utambuzi pamoja na utambuzi pia ni kuna changamoto. Kuna baadhi hata ya watoa huduma wanakuwa kidogo hawana uelewa zaidi kuhusiana na haya magonjwa ya adimu. Tumeongelea pia tumesikia uzoefu mbalimbali ya watu wanaoishi na magonjwa ya adimu haya, na pia tumemsikia kama tulivyosema Dada Sharifa pia ametuelezea kuhusiana na Ali Kimara Foundation na wanachofanya kuhusiana na mambo ya magonjwa adimu. Tumejifunza mengi kutokana na hayo, lakini pia tumeweza kupata kutoka hapo kwamba kitu kimojawapo ambacho tumejifunza, tumeweza kukubaliana ni kwamba ni muhimu kuwa na kufanyika tafiti za magonjwa haya adimu. Tafiti haya zikifanyika hapa nchini zitatusaidia katika kutatua changamoto nyingi ambazo tunazopitia. Tunaweza kujua ukubwa wa tatizo, na katika kujua ukubwa wa tatizo ina maana kwamba tunaweza kuwa tuna sera ambazo zitasaidia katika hizi changamoto nyingi ambazo tunazipitia. Na kama alivyosema wengi hapa ni kwamba kwa mwaka huu maadhimisho haya tuna kusanya fedha kwa ajili ya kuweza kufanya hizo tafiti mbalimbali ambazo zitasaidia katika magonjwa adimu. Pia tumeongelea kwamba ni muhimu kuwa kuna elimu, kupata elimu kwa watoa huduma moja na kwa jamii, na elimu pia kwa jamii iweze kufikia kuhusiana na magonjwa adimu, kwa sababu watu wengine magonjwa adimu yanakuwepo, lakini watu wengine wanayahusisha na ushirikina, wengine wanahusisha na vitu tofauti tofauti, lakini ukiweza kutoa elimu kwa jamii na pia kwa huduma itasaidia kabisa katika kukabiliana na changamoto hiyo. Ni mengi ambayo tumejifunza siku ya leo. Ninashukuru sana wanenaji wangu waliokuwepo hapa. Nashukuru sana Profesa Francis Furia. Napenda kumshukuru Dr. Mariam Nuran, napenda kumshukuru Dr. Mohamed Zair, napenda kumshukuru Maureen Manyama na Sharifa Mbarak ambao wamekuwa wanenaji wetu wa leo. Asanteni sana kwa muda wenu, asante kwa kutuelimisha. Napenda kuwashukuru wachangiaji wote waliochangia katika jukwaa hii pamoja na wasikilizaji ambao walikuwepo pamoja kusikiliza ili kupata hiyo elimu. Maanake tukiwa wenyewe hapa tutakuwa hatuna mtu wa kumpa elimu, lakini kama tumeweza kusikiliza na kuweza kupata taarifa hiyo. Kipekee naomba pia niwashukuru JamiiForums ambao wamekuwa wakarimu kutuweza kutupa hii nafasi, hii space ya kuweza kufanya kutekuana na hii discussion. Asante sana JamiiForums. Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na kwa niaba ya Ali Kimara Foundation tunawashukuru sana. Napenda kusema kwamba mjadala wetu hapo umefika mwisho. Naomba nimrudishe kwa Innocent. Karibu Innocent, asante sana.
Nashukuru sana dada Helen, kwa kweli umeongoza mjadala wetu vyema sana, na mimi nikupongeze wewe pamoja na wachangiaji wote na wataalamu. Kwa kweli mimi ninapoondoka sasa ni tofauti na nilivyokuja. Kwa hiyo natumaini pia waliofika hapa wameweza kunufaika kama mimi. Na sisi kama JamiiForums tumekuwa na utaratibu wa kuendesha mijadala inayogusa maeneo mbalimbali ya kisiasa, kijamii na maeneo mengine kadha wa kadha yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Na tumekuwa na utaratibu wa kuendesha mjadala hii. Kwa hiyo tukitangaza tena siku nyingine, tunapenda kuwakaribisha ya kushiriki nyote. Lakini ninatambua kwamba baadhi ya watu wameingia kwa kuchelewa, kwa hiyo wanaweza wakawa wamekosa kusikia baadhi ya hoja zilizotolewa. Napenda kuwapa taarifa kwamba mjadala huu umerekodiwa, unapatikana hapa kwenye mtandao wa X, lakini pia unapatikana kwenye tovuti yetu ya jamiiforums.com, lakini pia tulikuwa tunaandaa post ambazo zimepelekwa kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa hiyo unaweza kupita huko kujisomea. Kwa hiyo ni wasihi muweze kupita huko kupata ufahamu wa mambo kadha wa kadha yaliyojadiliwa hapa. Mimi naitwa Innocent Mangu, ni afisa programu kutoka JamiiForums. Asanteni kwa kushiriki na washukuru nyote na nawatakia usiku mwema.
Asante Innocent, asante sana.